إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، watukufu wa Kiislamu, na furahi kuwa katika masjidi hii. Sio jambo ambalo limekuwa kwenye mikono yangu, lakini kama jinsi Allah anavyosema, inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, kila kitu tumekipanga kwa makadara. Na furahia sana makadara ya Allah aliyonipangia kuwa hapa. Allah wajaze kheri waliosababisha safari yangu hii kukaa katika msikiti mama, msikiti uliotulea. Siku moja Said ibn Musayyab radiyallahu anhu wa rahmatullahi alayhi, huyu ni mmoja katika matabi'i wema, huyu ni mmoja katika matabi'i wema. Alipoona nyumba za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinavunjwa kwa sababu ya msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa mkubwa, wanataka kufanya msikiti mkubwa, wakawa wamevunja zile nyumba za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akalia Said ibn Musayyab akasema, wadidtu law turikat. Said ibn Musayyab anasema, wadidtu law turikat, nimetamani hizi nyumba za Mtume sallallahu alaihi wasallam ziachwe ili watu wa baadaye ambao hawakujaliwa kuishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam waje kuona sehemu ambayo Allah alimridhia mtume wake kuishi. Hii watu wa Kiislamu inatupa ishara kwamba kuona vitu peleke nje au msomee. Naam, inatupa faida kwamba kuona vitu ambavyo umekulia na kupitia sehemu ambayo uliishi Huwa inaongeza imani. Kwa hiyo sehemu kama hizi ukiziona unakumbuka huko nyuma ulipotoka, na hilo linakupa faida, unaenda wapi, unafika unajikaribisha na unajikurubisha kwa Allah Subhanahu. Umar bin Khattab radhiallahu anhu alifika Maka, hija yake ya mwisho kabisa. Anarudi Madina, akasimamisha msafara sehemu, akatazama ile sehemu akalia. Wakamuuliza Umar, unalizwa na nini? Akasema ile bonde lile, kuntu ar'a ghanam al-Khattab, katika lile bonde nilikuwa nachunga mbuzi za mzee wangu al-Khattab, Umar ibn Khattab. Fakuntu idha qassartu udrab, nikiwa nikifanya mapungufu napigwa. Walyawm abitu laysa baini wa baina Allahi ahad, na leo ndio mimi najiona baina yangu na Mungu hakuna mtu katikati yetu, hakuna mkubwa yuko katikati yangu mimi na Mungu. Yani maana yake yeye ndiye alikuwa na mwenye nguvu dunia kote, akisema neno linasikika, radhiallahu anhu. Maana yake yuko juu yake ni Allah tabaraka taala, amri yake ndio ya mwisho yeye. Mahallu shahid Umar amelia, mahallu shahid Umar amelia. Hili linatupa faida kwamba sehemu ambapo ulipita panaongeza imani, hasa hasa ukienda napo mbali. Nikitazama msikiti kulia kusoto, naona sehemu nilikuwa nahifadhia juzu zangu za ama, napita juzu la Tabaraka, katika huu msikiti ndio nimehifadhia. Katika huu msikiti ndio mzee ametuandaa miaka ya nyuma, maskini watu ambao wanatuzidi umri wanakumbuka, tunatangulia katika huyu huyu msikiti, tunasoma Qur'an, tunakosolewa, tunaandaliwa mpaka hivi leo tunajiona ni sisi tumekuwa na mzee hayupo. Hiyo watukufu wa Kiislamu ni dalili ya kutuonyesha tumetoka wapi na tunapoelekea si kwetu hapa. Hapa sisi ni wapangaji, tunapita njia. Lakini linalosikitisha ni mtu anataka apate mawaidha mpaka yamtokee nafsi yake. La wallah, alaqilu, anasema Mwarabu, alaqilu man yatta'idhu lighairihi la man yatta'idhu linafsihi. Mwenye akili ni yule anapata mawaidha kwenye nafsi, kwa mwenzake. Tazama mwenzako upate mawaidha, usingoje ya kutokee wewe. Kisha tunatoa shukrani za dhati kwa kiongozi wa msikiti huyu Sheikh Al-Jalil Baba Idi, hafidhahu Allah wa ra'ahu wa saddada khutahu wa rafa'a qadrahu wa sha'nahu wa ja'ala al-jannata ma'wahu wa mathwahu. Allah muhifadhi, amlinde na amwafikishie mambo yake yote, amjalie pepo mafikio yake na mapumziko yake. Kunikaribisha katika hii sehemu na kunizania kheri, na hili tunalifurahia sana kuona mashaallah msikiti umeendelea na sera ambazo ni nzuri za sunna za kati kwa kati. Na darasa zangu hizi nitakuwa nasomesha kitabu kiitwacho AL-IBANA an kaifiyati at-taamuli ma'a al-khilafi baina ahli sunnati wal jamaa, kubainisha namna wana wa sunna wanapotofautiana wanaamiliana vipi. Pasha kuja tatizo limezagaa kwa watu wengi, wana wa sunna wanashikana vibaya, kiteleza tu kidogo pamechimbika kwako, utajutia wewe. Watu wa sunna hawaendi hivyo, na huu msikiti wetu umeuzoea hivyo, ni msikiti ambao haukazi. Alhamdulillah kuona imamu mkuu ni Baba Idi ambaye tumeishi naye tukanywa hii manhaj sahiha ambayo wengi katika ulama kibar wanayo. Huenda wallahu alam, ingelikuwa sio yeye na hii sehemu hatungekaa. Kwa hiyo Mshikilieni kiongozi wenu vizuri kwa meno na magego, ni neema mnayo, na neema mtu aionage mpaka imwondokee. Angekuwa kama hayupo hapa tukamwona ghafla, tungetamani hivi. Si mnatamani mje ni imamu mkuu wa msikiti? Si mnatamani hivyo? Wameniambia watu, lakini kwa sababu sipo, lakini ingelikuwa huenda ningenitamani nibadilike. Kwa ndio sisi tumevumbwa wanadamu, huwa hatuvumilii kitu hata kiwe kizuri aje, kikichukua muda mwingi tunachoka. Ndio Allah alivyotuumba, na ndio maana hata wana wa Israeli waliposikia njaa wakamwomba Allah chakula, kawateremshia manna wasalwa kutoka peponi. Sheikh, chakula kinatoka wapi? Mbinguni. Manna wasalwa, asali, maziwa, nyama. Tena si zile nyama za kawaida, nyama zile nyeupe, nyama nyeupe, samaki, kuku, ndege. Lakini baada ya muda wakachoka, eti wanataka rengarenga, wanataka nyanya, wanataka shuu. Hao ndio wanadamu. Chakula cha peponi hakichoka. Na nyinyi mnakumbuka hata mzee alipokuwa hai alikuwa anapigwa na watu wengi. Kwa nini? Tayari ashamchoka. Ndio kisi wanadamu walivyo. Allah mrehemu wa alhaqahu ma'a an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin, na amsaidie kwenye kaburi lake aishi na mitume na wakweli na mashahidi na watu wema. Bali tuna kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna siku alikuwa anatoa amri hatiiwi na wanani na maswahaba, watu watukufu, watu bora kabisa. Kuna wakati walikuwa wanaingiliwa na ubinadamu katika vita ya Hudaybiyah au sulhu Hudaybiyah. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya vita ya Khandaq, vita ya mashimo, aliwaambia maswahaba, alana naghzuhum wala yaghzunana, hivi sasa ni wakati wa sisi kuwavamia washirikina Maka. Hawatarudi kuvamia. Kwa nini? Kwa sababu vita ya Badr, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotaka kujilipiza kisasi, vita ikatokea, walirudi nyuma wakaumia, aliwaua watu wengi, wakajiandaa kuja kujilipiza kisasi. Kwa sababu gani? Kwa sababu Waarabu mambo ya kujilipiza kisasi yalikuwa yamebobea kwao, na ndivyo jinsi tumefungwa na sisi mambo ya kulipiza kisasi. Hata mtu akipiga kaneno kakakuuma, unatafuta na umrudishie kangine. Yataqataluna ala alhashimi kaannama kutiba alaihim aladau fa'tadu. Mshairi wa Kiarabu anaimba, anasema walikuwa na uwana kwa kitu kadogo, kana kwamba waliandikiwaga bifu wakaizoea. Na kuna watu wako hivyo, ana bifu utazani kama ameumbiwa kwayo kwa bifu zake. Basi wakawa wamejilipiza kisasi kwenye vita ya Uhud, lakini hawakumuweza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakapata nasrun, ushinde mauhum wa kudhaniwa. Waliwaua maswahaba 70, lakini hawajamuua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wenyewe wanataka umue Mtume, labda na wa pili yake Abu Bakar, labda na Umar, hawajampata hata mmoja katika hao. Na yeye kwenye vita ya Badr aliwaua wengi miongoni mwao wakubwa wakubwa, wakawa bado kisasi hakijafika pahali pake, wakasema tutarudi tena mwakani. Hiyo ni vita ya Uhud, yani vita zinaenda zinafuatana. Wakarudi tena mwakani kwenye vita ya Khandaq, ile vita ya mashimo. Wakaja wako na uhakika kama tunaishinda hii vita. Walikuwa watu 10,000. Madina ukiwahesabia watu wengi wapiganaji vita wazuri 3,000 wayankus, na inaweza kashuka kidogo. Kwa hiyo vita ya zamani ilikuwa inapimiwa kwa wingi, sio kama leo inapimiwa kwa silaha. Wakaja hawana shaka kwamba watashinda vita, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akampata Salman Al-Farisi, akampa njia ya kuweka mashimo wasiwezi kuingia. Hawakuweza kuingia. Wakana amrullahi qadaran maqdura, wakarejeshwa nyuma.
Wakarejeshwa nyuma na upepo kama jinsi Allah alivyowaadhibu. Waliporudi watukufu wa Kiislamu wakawa hapa sasa tumeshindwa, hatutoweza kulipiza kisasi, maana tumejitahidi kadiri tuwezavyo. Hiyo vita mpaka wapatikane watu 10,000, majeshi 10,000, sio majeshi wa kijiji cha Maka tu, hawafiki, lakini wamejiunga na Mayahudi, wakajiunga na Ghatafan, kabila linapatikana huko Najd, na wao tu wa Maka wakaenea watu 10,000. Yani hapo wanasema hapa tunaenda tunamaliza. Vita ilikuwa ni ngumu sana, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam anawashaurisha maswahaba, mnaona tufanye vipi kwa ugumu wa vita. Wanafiki wakamteta Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu anatuahidi kwamba tutafungua Fursi na Roma, leo kwa uoga tunashindwa hata kuingia adabuni. Allah anawanukuu kwenye Suratul Ahzab akiwaambia masahaba na Waislamu wakumbuke neema ya Allah zidi yao na jinsi walivyojibiwa juu na chini. Allah anasema fa arsalna alaihim riha, tukawatumia upepo, wale watu wakarudia nyuma wakakimbia. Kwa hiyo tukufu Islamu, huyu ni ushahidi tosha unaonyesha kwamba hii vita ilikuwa ni ngumu. Wa idh yaqulu almunafiquna walladhina fi qulubihim marad, wanafiki na wenye nafsi zao zina ugonjwa wanasema ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa ghurura, hizi ahadi za mtume na Mungu wake zilikuwa ni uongo tu, mtume ni uongo, kwani kwa sababu ya vita. Lakini imeisha, alhamdulillah, imepita. Upepo umewafurusha wakarudi nyuma wa Quraish. Waliporudi nyuma ndio mtume akamwambia, leo sasa hawatarudiaga tena kuja, maana wamejikaza wakatoa nguvu zao zote zimekwisha, sisi ndio tutakuwa tunaenda. Lakini bado vifua vyao vinawaka moto huko Maka, ni namna gani tutajilipiza kisasi? Wanajifikiria hivyo. Wakamtuma mtu aende kumpa Mtume sallallahu alaihi wasallam sumu, wakamtuma mtu aende kumuua Mtume ghila kwa ujanja, imeshindikana. Mpaka inasemwa mtu mmoja alitumwa kwenda kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Safwan, huyu ni mmoja katika washirikina pale Maka, Safwan akamwambia, mimi nataka kwenda kumuua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia, utamuua vipi? Yuko Madina amezungukwa na masimba yao, masimba yake, utamfikia vipi? Akasema haina neno, taweka sumu kwenye upanga, utakuwa na upanga wangu pale, nitaomba nafasi niingie kuzungumza naye mawili matatu. Nikiingia pale tutakuwa tuko kandoni siri, nitampiga upanga, nitatoka, nitapanda farasi yangu, nitakuja. Wakinikamata wakaniua, wawili tutakuwa tumekufa, kwisha kazi. Ile chuki na jazba ya Quraishi itakuwa imekwisha. Kwa ameenda hivyo. Alipofika pale Umar ibn Khattab radhiallahu anhu alipomtazama akaona macho yanakuja na sura mbaya, akawa ametumia farasa, yani ibra au tuseme machale. Akamtazama huyu jamaa kana huyu haletwi na uzuri, analetwa na ubaya. Akawa alimziwia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwache. Na huyu jamaa alipokubaliana na Safwan, ilikuwa ni siri baina yao yeye wao wawili. Akaambia Safwan, usithubutu kumwambia hata mke wako, hii ni siri ya mimi na wewe. Tukishamaliza kufanya hii action sawa, kila mtu atajua. Wakaichunga mpaka Safwan baada ya vita ya Badri, Maka walikuwa kwenye kilio cha maajabu sana. Wake zao wakawa wanawaambia hatutawakurubia mpaka mjilipize kisasi. Safwan akawa na tabasamu, hakuna mtu alikuwa anacheka pale Maka baada ya vita ya Badri, mpaka Abu Sufyan inasemwa Amesema sintomkurubiaga mke wangu mpaka nilipize kisasi. Kwa hiyo watu walikuwa kwenye stress kabisa, lakini wakamwona ghafla Safwan anachekelea chekelea, wakamshangaa, wakamuuliza, mbona unacheka Abu Ammara, unacheka nini? Akasema, subirieni, kuna tokeo litatoka, mtalisikia, litawafurahisheni. Tokeo gani? Kama tokeo tunangoja sisi ni kufa kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini wenye watamua ni sisi ambao tuko kilioni, ili atokee nani? Yeye anasema subirini tu, fasabrun jamili, subirieni. Wakureishi wakasema junna rajul, labda kilio kimemfanya ziruke akili, anasubiri tu asikie habari itakapotokea itatingisha ulimwengu mzima. Ni siri yao, amemnyima hata Abu Sufyan, ndio kiongozi wa Maka kipindi hicho, Sakhr ibn Harb. Alipofika pale Madina, Umar anasema huyu haingii, sura yake inafanana vibaya. Mtume anatoa ujumbe sallallahu alaihi wasallam, muachieni aingie. Umar anatazama upanga, upanga nao unaingia kufanya nini nao? Mtume anamwambia muachieni aingie nao. Akaingia nao. Mtume akamwambia sikiliza, kwenye bonde fulani Maka umekaa wewe na Safwan wawili, mkakubaliana uje kuniua, na wewe upanga uliweka sumu. Akasema umejuaje? Ameniambia Al-Latif Al-Khabir. Akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka rasulullah, na shahidia kwamba hakuna mola pasipo kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na wewe ni mtume wa Mungu. Akasema haiwezekani siri tulivyokuwa tumeihifadhi, haiwezekani mtu kuijua isipokuwa anapata nguvu zingine, na nguvu ambazo anazipata wewe ni kutoka mbinguni. Taslimu. Aliporudi Maka akasema kawaida ningebakia hapa Madina ndio kwa Waislamu wenzangu, lakini nimepata neema ambayo mwenzangu Safwan hajaipata, lazima nije kumfikishia akatae, lakini amemfikishia. Akarudi Maka. Safwan anangoja habari ya kufa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa shangwe na vigeregere. Anatoka nje ya Maka, anatazama jamaa yangu ajaja au ameshauliwa. Ghafla tu anamuona jamaa yake mlangoni anapisha hodi, lakini ametepeta. Nahlifu billahi laqad jaakum bighairi alwajhi alladhi dhahaba bihi, na hapa uso ambao ameenda nao sio anaorudia nao. Ndugu yangu, kuna tatizo gani? Umeua? Amerejea akaambia basi, la basi, umejitahidi, hiyo nia yako inatosha, inatosha. Akaambia sasa sikiliza, nimekujilia wallahi innahu la rasulullah, hule jamaa ni mtume wa Mungu. Silimu Safwan. Safwan akamwambia umeniletea mkosi sijapata kuuona. Kwa kifupi, watu wa Kiislamu, nitaka kuonyesha jinsi hawa Quraish walivyokuwa wanamchukia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Eti baada ya vita ya Khandaq, Mtume anaota kwamba ameingia Maka kufanya umra, anatangazia Waislamu msikitini, anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, uliingia kufanya umra kwa usalama au kwa vita? Mtume anamwambia nimeota naingia kwa usalama, na ndoto za mitume ni wahi, ameingia kwa usalama. Masahaba wanaambia Mtume, inawezekana kweli? Yaani wako tayari kukuua hata kwa sumu, wako tayari kukuua kwa thamani ya hali yoyote. Mtume swalla salam anambia nimeona, kwa hiyo tuache silaha zetu. Naam, walienda mpaka wanafika karibu na Maka. Maka na Madina kuna umbali, shekhi, mbali. Zamani walikuwa wanatembea kwa mguu au kwa vipando hivi vidogo vidogo vya kawaida, siku 12 au siku 11. Subhanallah, wamechoka masahaba.
Eti wanafika karibu ya Maka, qaba qausaini au adna, kumebakia kidogo waingie. Wa Quraish wanasema hawataingia, wala uswarati samau ardha, hawaingii hata mbingu zibadilishe ziwe ardhi, hawaingii. Baada mudawala, baada ya mzunguko fulani, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa alimtuma Uthman bin Affan radhiallahu anhu kwenda kufanya nao sulh. Alipofanya sulhu naye, kabila lake likawa limemchukua Uthman likamweka ndani. Habari zikazagaa kama aliuliwa Uthman. Zile habari ambazo haziko sawa sawa zinapenda kuzagaa sana. Kuweni makini sana habari za kuzagazwa, usizivai, zikalie kimya. Baada ya muda Uthman ikaonekana kama hayuko jela, hawakumuua. Wakaanza kufanya mufawadat, kurahisishiana, wakaanza kukaa chini wakubaliane, maana si hikma kuondoa vitu kwa fujo na kwa vita. Walipoikaa pakawa makubaliano fulani, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikubaliana nao, lakini yale makubaliano uwinje wake kuna uzalili mkubwa sana kwa Waislamu. Miongoni mwa makubaliano hayo wakakubaliana kwamba atakayeritaji huko Madina akakimbilia Maka hana ruhusa mtu yeyote kumchukua, lakini pia atakayesilimu hapa Maka kuelekea Madina, wao wana uwezo wa kwenda kumchukua. La kwanza, udhalili kwa Uislamu. Kwa nini? Lazima wawe katika wakati. Makubaliano ya pili, wakakubaliana kwamba vita isimame miaka 10. Wao wanajua Quraysh Maka kama nguvu hawana tena, na maswahaba wana nguvu nyingi, kwa hiyo ndio wanasimamisha vita miaka 10. Hayo hayawezekani. Kwa nini hatukusimamisha vita wakati wao wana nguvu, wanataka kujilipiza kisasi? Hayo ni makubaliano yalipita kwenye sulhu ya Hudaybiyah, wakawa wamekubaliana hivyo. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amekubali makubaliano hayo. Na jambo la tatu wakamwambia hamtaingia kufanya umra. Ili nalo lilikuwa ligumu kwa maswahaba, mtafanya mwaka kesho. Maana yake walikuwa wanataka kibria, kibri, watu wasikie kama wao wameshinda. Ndio sisi wanadamu tulivyo. Akiingia kufanya umra na sisi tushamkatalia, itaonekana ametushinda, lakini haje mwaka kesho inaonekana sisi tumeshinda. Mtume akakubali, na maswahaba wanajua hivyo, sisi tunawashinda nguvu hao. Tukirudi watu wanajua kama wanatushinda. Maswahaba hawataki hivyo, wanataka tuingie tuwakomeshe. Na ndivyo sisi wanadamu tulivyoumbwa sote, mcha Mungu na muovu miongoni mwetu. Sisi wote Allah alituumbaga na tabia mbaya mbaya, akatukataza kwazo ili tupambane nafsi zetu tuingie peponi. Qala Allah, Allah akasema wa khuliqa al-insanu min ajal, mwanadamu aliumbwa kwa haraka na haraka. Haraka ni tabia mbaya, haraka ni tabia mbaya, na ndio maana Allah hana haraka. Allah hana haraka. We usikie hadithi kaizungumza Ibn Kathir kwenye tafsiri ya surati Yasin, anasema la ahadun asbar min Allah, hakuna mtu anasubira kama ya Allah. Kwa nini? Kwa sababu Allah tunamtukana usiku, usiku kuchwa, mchana kucha tunamtukana Allah, anatuacha. Wanaingia Wakristu kanisani wanamtukana Allah kama amezaa, anawaacha. Hivi unaweza kumvumilia mtu anakutukana mbele ya macho? Ni ngumu. Bali anakutukana vibaya kabisa katika heshima yako, ngumu. Lakini Allah anasubiri tena, waruzuku na anawapa vingi kuliko Waislamu. Kwani wenye kuishi maisha mazuri katika muonekano wa nje ni wanani? Si makafiri? Sababu dunia ni ya kwao. Basi Allah tabaraka taala yuko na subira. Kwa hiyo sisi katika tabia zetu mbaya tuna haraka, na Allah alipomuumba Adam alifanya haraka baba yetu alayhi salam, tayari alipuliziwa roho inapita, haijafika kwenye miguu, anaona matunda peponi, anataka kwenda kuyachuma.
Allah tabaraka taala akasema wanadamu waliumbwa kwenye haraka. Kwa hiyo katika vitu tumeumbwa sisi wote wanadamu haraka, na hicho ni kitu kibaya. Katika vitu tumeumbwa sote wanadamu, husda. Sote tuko na husda, sote, shehe, maamuma, imamu, ustadh, mcha Mungu, muovu, sote tuko na husda, kama jinsi Mtume alivyosema sallallahu alaihi wasallam, thalathatun la yanju minha abdun, vitu vitatu haokoki mtu yoyote ndani yao. Vitu vitatu hakuna mtu anachomoka ndani yao. Hadithi hasan amehasinisha Ibn Hajar al-Asqalani, ingawa alidhoofisha Sheikh al-Albani, huenda njia zake nyingi hakukusudia hizo. Almuhimu, hatusalimiki na vitu vitatu. Hata hadithi ikiwa ni dhaifu, maana yake iko salama kabisa, kwa sababu hakuna mtu atalipinga hii. Kwa mifano ambayo nitatoa, husda, la siyama sana sana ukiwa na mtu mnakimbizana kwenye jambo limoja, husda iko sana. Kisha Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, atakayetaka kujikinga na husda ajikinge na vitu viwili. Kitu cha kwanza, usisemi mabaya. Kimhusudu mtu, kama tu mtu kasikia roho inaumia, usisemi mabaya. Dalili ya kujua mtu kuna husda, anamsema mwenzake vibaya. Jambo la pili, usioneshe vitendo vibaya. Na hii kwa maamuma ipo na hata kwa mashehe lipo. Kwa shehe kuoneana husda, ili jambo lipo kuanzia huko zamani mpaka Imamu Dhahabi rahmatullahi alayhi anasema kwenye Siyar A'lam Nubala, la a'lamu asran min al-usur salima ahluha min, sijui wakati ambao ulipitaga mashehe wa kuhusudianaga. Kalamu al-aqran yutwa wala yurwa, maneno ya watu kwenye generation moja yafunikeni, jifanyeni hamyaoni, msianukuu, msihamishiani. La siyama idha laha laka annahu liadawa au limadhhabin au lihasadin, hasa hasa ukidhihirikiwa kwamba sababu uadui au husda, ala kumbe na mashine hivyo, au labda huyu yuko kwenye madhehebu fulani au yuko kwenye madhehebu fulani, huyu yuko kwenye madhehebu ya Malik, huyu yuko madhehebu ya Shafi'i. Leo imeshakuja mambo yangine, huyu yupo hata zamani amesomea hadithi, huyu amesomea fiqh, inaweza kaleta uadui. Au kwa leo huyu alisomea Misri, huyu akasomea Saudia, hili pia linaweza likaleta tatizo. Pia hata mjini pia linaweza likaleta tatizo, huyu yuko kwenye msikiti fulani na wafasi wake, na huyu yuko msikiti fulani na wafasi, linaweza likaleta matatizo. Akasema walau shi'tu, ningetaka, la sarartu min dhalika kararis, kama nikitaka kuandika jinsi walivyofanyaga husda mashehe, ningetoa vitabu vingi sana, lakini waliosalimika na hilo labda ni manabii. Na Muislamu mzuri ni yule mwenye kusema rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Hii ndio kaida nzuri. Ukisikia mashehe wanagombana, sema tu hivyo, rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Almuhim, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anazungumzia vitu ambavyo Allah ametuumba vingi, na akasema kitu kingine, dhana. Kila mtu anadhana, kila mtu mwenye anadhana anasema mimi si nadhaniana vibaya. La wallah, kila mtu anadhani. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anadhani wakati alipomuona zilikuwa tuhuma, kama kuna jamaa mmoja anazini na kijakazi wa Mtume Maria Qibtiyya, Mtume akamwambia Ali, nenda ukakate kichwa. Ameshazania Mtume mzanii. Ali alipofika mule ndani akakutana kweli yuko na kijakazi wa Mtume, mwanamke na mwanaume. Lakini Ali akamtizama akaona, bwana, hii sura haifanani na matamanivu, hii sura inafanana na kuchoka choka. Si watu, kuna watu wako hivyo.
Afanafana kuchoka choka huyu, hapendi wanawake aslani. Akamtazama akasema acha nimchunguze vizuri. Kuja kumvua nguo, oho, sehemu nyeti zimekatika. Hana sehemu nyeti. Akafika na muacha. Kwa hiyo dhana sote tumeumbiwa. Ndio pale utakutana unampigia mtu simu haitiki. Moja kwa moja ananidharau. Piga mara pili mara tatu ananidharau. Na kuna wakati akizuba na mimi nitaitikaga simu yake. Bifi na kuwepo. Au mke na mume, sana sana haya mambo yanatokea. Lakini pamoja na kuwa sisi tuko na tabia mbaya, Allah ametuumbaga, chukua ushahidi tutosha. Hadith katika Sahih Muslim, Mtume swalla sallam alipo hadithi qudsi, Allah tabaraka taala alipoumba pepo akaiwekea makari, vitu vibaya vibaya, akamwambia Jibril katizame, akaenda akasema la, hakuna mtu ataingia. Kaweka makari, vitu vinatupenda si wanadamu. Uamke alfajiri, uache usingizi kazuri, uende kusali. Sio jambo lepesi, naomba imani na ucha Mungu. Uache kuchukua eti pesa ya riba, pesa ya haramu, sio jambo lepesi. Mtoto wako anaumwa, uache kumpeleka kwa wafumu, sio jambo lepesi. Hayo ndio pepo ikawekewa hayo. Acha moto ukawekewa vitu vizuri, kamziki. Mwetizameni tu, akija mpigaji wa mziki na shehe, wapi anakuwa nafasi wengi? Mpigaji wa muziki shehe, wanajaa zina ikaweka huko peponi vyote. Jibril akamwambia Allah, hatasalimika mtu, kila mtu ataingia. Kwa hiyo pepo imeumbiwa juu yake kapambwa na vitu vibaya, kalqabri khafathu zuhur tahtahu asalun dafin, moto ukawekewa vitu vizuri vizuri, kama vile vile kaburi imepambwa na maua mazuri kisha ikawekewa asali. Hauwezi kupaika pale, ni kaburi tu, lakini sisi hatuoni maskini. Unafanya madhambi kwa kuona ni matamu, kumbe ni moto ndio unakungoja. Watukufu wa Islam, sote tumeumbiwa mambo mabaya na vitu pambane na nafsi zetu tuyaache. Sema tu sasa niongeze. Kuna wale wengine sasa, kuna kale ka kitu kabaya kaukoo sasa ka familia yenu pako ka tabia fulani kabaya. Mathalan ukutana tabia familia yenu wasinifu, mpaka mtu mmoja alikutana naye mke wake anashtakia zina zake, anaambia bwana shehe, acha nikwambie ukweli, acha nikwambie ukweli, haya mambo mke wangu anasema ni ukweli. Sisi haya mambo sio wageni, yanajira. Baba yangu alikuwa ni hivi hivi, baba yangu na yeye alizaaga watoto wa nje ya ndoa, na yani tarikhi yuidu nafsa na karimu yale yale, na karimu yale yale. Anaambia mimi kimwona mwanamke nasikia najugumia, natetemeka, anakuwa na vibration kwa kupenda wanawake. Ukitazama kuna kutana familia yake ni hivyo. Kuna mtu katika familia yao ni waongo sana, waongo, baba yake na yeye kwa hivyo hivyo. Kuna watu katika familia zao wanadhana hata ufanye vizuri laje yesha kusanya vibaya, ndio waliumbwa hivyo. Hayo yote ni mambo ya familia yapo. Sasa ili jambo likikutana na sheria kilikataza, mtu kuliacha kwa ni ngumu kweli. Kakitu ka familia kusema ukaache ni kagumu, familia yenu hawalipagi deni na wewe unarisi hiyo. Sasa inabidi upambane kweli ukaache. Basi ikawa ndio hivyo katika Wakuraishi wanataka kumlipiza Mtume sallallahu alaihi wasallam, walipotaka kumlipiza asiingii Makka, Mtume akali wakubalia arudi nyuma. Alipowakubalia arudi nyuma, maswahaba hawakumkubalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wa kwanza wao Umar bin Khattab radhiallahu anhu, pamoja na kuwa ni baba wa imani, akamwambia Mtume la la la, hapana. Mpaka Umar anamfuata Mtume, anamwaji, anamwambia wazi, anamwambia alasna almuslimina ya Rasulullah, sisi Waislamu? Mtume anasema naam. Alasta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Mtume anamwambia naam. Falima nu'ti daniyata fi dinina ya Rasulullah. Umar anamwambia Mtume, sasa kwa nini tunakubali kuzalilika? Mtume anasema inni rasulullah wa lastu asihi, mimi ni mtume wa Mungu lakini si muasi. Umar hakenaiki, Na wewe siku utamwambia mtu jambo sahihi yako kinaike, simuache. Sio utaki sasa hivi akenaike, mimi nitawaambia mpaka wataelewa. Acha hivyo, utakuja kuumiza. Fikisha ikhlas inaomba fikisha tu, kaa kimya. Umar akukenaika, akaenda kwa masahaba wengine kabisa, akamwambia jamani, hivi tunakubali haya, huu si udhalili? Maswahaba, kundi ile kubwa la maswahaba linakataa amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka akaenda kwa As-Siddiq al-Awwal Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu, sheikhu hadhihi al-umma wa sayyidu kuhul ahli hadhihi al-umma, shehe wa huyu umma, bwana mtukufu wa huyu umma, mkweli wa kwanza Abu Bakr Siddiq. Anaenda kumuuliza Abu Bakr Siddiq, haya mambo Mtume anasema unayakubali wewe? Abu Bakar anamjibu lile jibu la Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hajakutana na Mtume kusikia alivyomjibu Umar. Anamwambia innahu rasulullah, innahu rasulullah, ni mtume wa Mungu na siwezi nikamwasi. La ilaha illa Allah. Watukufu wa Islamu, mwisho ilibidi maswahaba wakatae hata kunyoa nywele. Mtume anamwambia tunyoe nywele, umra yetu imeishia hapa, turudi nyuma. Wanakataa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaingia ndani kwake amekasirika na yeye, anasema mali amuru nnas, kwa nini mimi nawaamrisha watu hawanitii? Ummu Salama, mke wake mwenye busara, mke mwenye busara Ummu Salama, katika wake wa Mtume alikuwa na busara Ummu Salama. So kila mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na mambo yake mazuri mazuri makubwa. Ummu Salama alikuwa mwenye busara, Aisha alikuwa ni mzuri, Safia alikuwa anajua kupika vizuri. Hivyo ndio sisi wanawake wa Mtume walikuwa. Zainab alikuwa anajua kutumika, anafanya kazi, anapata pesa nzuri nyingi katika wakeze Mtume matajiri, Zainab bintu Jahsh. Hivyo ndivyo walivyokuwa. Ummu Salama anamwagiza Mtume, walikuasi, nenda pale mbele yao, nyoa nywele, watakufuatilia, watanyoa, kwa sababu Allah anasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kwa Mtume chukueni kiigizo. Ikawa ndio hivyo, Mtume akaenda akanyoa nywele, akamuona na wenyewe wakafanya nyoa, wakarudi nyuma Madina. Baada ya muda zile sharti za Mtume sallallahu alaihi wasallam zikaja kuvundika, si udhalili bali ni wahi wa Allah. Ama kuhusu sharti ya kwanza, atakayesilimu Maka akamatwe, arudishwe huko, aadhibiwe, aadabishwe. Lakini atakayeritadi huyo hawana ruhusa ya kumrudisha. Akatoka Madina akakimbia Maka, hakuna ruhusa ya kumrudisha. Huyu ni mtu wetu, mwache. Hii ilikuwa ni sharti nzuri kwa Uislamu. Kwa nini? Kwa sababu watu wote washajua Uislamu ni dini nzuri, hakuna mtu akulihitaji tena. Mtu akishajua Uislamu hawezi kulihitaji. Kama tunaonaga watu wanalihitaji hapa kwetu, hawajajua dini. Unakutana hapa kwetu mtu anaingia kwenye Uislamu, tunamtupilia, anatoa shahada basi. Hivi huyo akihitaji kweli tutamlaumu sisi? Tumpe upungufu. Hakuna mtu atahitaji. Kwa hiyo hatuhitaji kuja kumchukua huyo mtu atakayehitaji. Ama Muislamu ambaye mtabakia naye, tunataka Waislamu wabakie Maka wafanye da'wa. Kwa hiyo ndio mje kumchukua, muacheni. Muislamu akisilimu akija Madina anarudi kwenu, kwa sababu hapo kwenu panahitajika Waislamu wabaki wafanye da'wa. Na kule kubakia kwao wanaadhibiwa Waislamu, wale washirikina wakiona, au wale watoto wadogo wanawake wakiona jinsi mtu anaadhibiwa anakubali kuvumilia dini yake, kwa sababu dini ya ukweli. Kwa hiyo ikawa ni sharti nzuri kwa Waislamu. Ama miaka 10 kusimamisha vita, Mtume anajua sallallahu alaihi wasallam kama Wakuraishi hawa hawawezi kuivumilia, wataivunja tu, na wameivunja. Wameivunja. Sharti ya mwisho kuja kufanya umra mwaka kesho, kuna tatizo gani? Hamna tatizo lolote. Wakawa wamesimama, wakawa wameacha hivyo. Walipoacha baadaye zile sharti zikaonekana kwamba ni nzuri kwa Waislamu. Umar asemaga li neno, lisikilize hili neno tunalihitaji sana kwa leo. Akasema ba'da al'an natahimu ra'yana, kuanzia leo tuwe tunatuhumu rai zetu. Mtume akisema sallallahu alaihi wasallam, hata kama kiakili au sikii, maadamu Mtume amesema sallallahu alaihi wasallam, inabidi utii. Lakini leo sio hivyo. Unakutana mtu anamfuata imamu wa madhehebu yake, Nimekutana huko South, ajabu sana wallah, ajabu. Nikasema Burundi tumshukuru Allah, tuko kwenye afya na tuko kwenye fitra nzuri. Huko South nifika kwenye msikiti nakutana na imamu, nampeleka kandoni. Bwana imamu, hapo msikiti mnafanya bid'a. Ah, bid'a gani? Pako zile bid'a za wazi wazi, mathalan kutoa mawaidha kabla ya Ijumaa, bid'a ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alizungumza wazi kwenye hadithi sahihi kwa Sahih Bukhari. Namwambia imam, namuonesha hadithi, anasema lakini tushazoea miaka 100 hili jambo, kwa hiyo halitaweza kubadilika. Ndio kupinga kwake hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, eti wao ni Mashafii. Ni imam, mnasoma kunuti kila sala alfajiri, hii ni bid'a imamu. Pako hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hii hadithi pako mtu ni dhaifu, wamekubaliana ulama wa hadithi wote, na baadhi ya ulama ambao ni waadilifu katika madhehebu ya Shafi wanaikataa hii hadithi. Imamu ananiambia lakini sisi tuko madhehebu ya Shafi'i. Naambia Imamu Shafi'i anasemaje? Kullu mas'alatin, kullu mas'alatin, Imam Shafi'i anasema kullu mas'alatin, kila mas'ala ambayo qultu fiha bikhilafi hadithi rasulillah alladhi thabata inda ahli an-naqli, kila mas'ala nitoa hadithi ambayo lam yathbut inda ahli an-naqli, haikuthibiti kwa wana wa elimu, fa ana raji'un anhu, fa ana raji'un anha fi hayati wa ba'da mauti, basi mimi nimejirejea katika maisha yangu na baada ya kufa kwangu. Imam Shafi ndio anasema hivyo, bali sema mwenyewe, hata Abu Hanifa anasema idha sahha al-khabaru fa huwa madhhabi, habari ikiwa ni sahihi ndiyo madhehebu yangu. Imam Malik anasema ana bashar, ana bashar ukhti wa usib, mimi ni mwanadamu napatiana na nakosea. Fandhuru fi ra'yi, tizameni rai yangu vizuri. Nikisema tizameni vizuri. Fama wafaqa alkitaba wassunna fakhudhuhu wama lam yuwafiqi alkitaba wassunna fatrukuhu. Mkikuta rai yangu imewafiki kitabu na sunna chukueni, imepinga acheni. Imamu Ahmad anasema na yeye rahmatullahi alayhi, man radda haditha rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fahuwa ala shafa halaka, atakayesubutu kurejesha hadithi ya mtume basi huyo amekurubia kuhiliki. Na wallahi watukufu wa Islam, hawa maimamu hawakuyasema haya kwa kutupiga mbaya. Kuna wakati mtu anasema kitu hakifanyi. Wewe unatuambia msikitini hivi, mbona tunaona kinyume? Walikuwa wanasema haya na wanayafanya. Imam Malik aliwahi kujiliwa na mbedui msikitini, anamwambia Imam Malik, ya Imam, mimi nimeapa huko nyumbani kamwapia mke wangu kama ni mzuri kuliko mweupe kuliko mwezi, nikaapa wallahi anti ahla min alqamari, ni mzuri wewe kuliko mwezi. Mke wangu anambia sasa wewe unapaga sasa hivi unanisifu umezidi mbedui. Kafanya kafara. Anakuja kwa Imam Maliki kumuuliza, nimeapa hivyo, mke wangu ananiambia hapa nimezidisha, hakuna mtu mzuri kuliko mwezi. Mwezi ni mzuri, mashairi ya kuimbia watu uzuri wanakuwa wanafananisha na mwezi. Maswahaba walikuwa wamsifia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanasema alikuwa ni mweupe kuliko mwezi. Vipi wewe utasema kama anashinda mwezi? Imam Malik akasema kweli kabisa, mke wako alikwambia ukweli, kafanye kafara. Lakini Imam Shafi alikuwa bado angali kijana mdogo mdogo, amekaa pale, kasikia swali, wakati wa jawabu hakujaliwa kusikia, kidogo amezubaa. Ghafla tu na mbedua anainuka anarudi. Imam Shafi, la, siwezi nikamkata imam, iko nazungumza ni tabia za kibedui kama kisa alivyomkata, acha nimfuate. Akamfuata mbedui akamwambia alikujibu vipi? Mbedui anamuona kijana mdogo mdogo, akamwambia ananiambia nikafanye kafara. Imam Shafi akamwambia hapana, usifanye kafara, mke wako ni mzuri kuliko mwezi. Mbedui alikuwa na wivu mwingi, akashtuka. Kwanza wewe unamjua wewe? Unamjua mke wangu? Akamwambia ni fatwa tu, mimi simjui, nakupa fatwa. Wewe unamjua Imam Malik wewe? Imam Malik anasema, unasema amekosea. Imam Malik ni mtu alikuwa akiingia kwenye kijiji hakuna mtu anatoa fatwa. Hakuna mtu anatoa fatwa. Huyu kijana hana adabu. Akamchukua kwa mkono, twende. Hao vijana wanashakuwa wengi, hawana adabu na mashehe zao. Na nitakuwasha makofi mpaka huko msikitini. Alifika msikitini, Imam anamwambia Imam Malik, unamwona kijana? Naam, namuona. Anasema fatwa yako ile makosa.
Imam Malik anajua, mwalimu anajua wanafunzi zake. Anamtazama sasa, huyu kijana japo kwa mbejua nani mdogo, lakini huyu kijana ni machachari. Sio pa kutuma mtoto hapa. Anambia Imam Shafi, kweli? Naam. Imam, umekosea mbele za watu darasani, Sheikh, darasani. Imam, mimi naona hata fanya kafara mke wake ni mzuri kuliko mwezi. Watu msikitini wanamtizama, mbedua wanamtizama, mbedua mtizama Imam Shafi amekasirika kweli. Hajaitwa Imam Shafi hapa, kwanza ni mwanafunzi tu Shafi Muhammad bin Idris. Hoja yako mbele za watu Sheikh. Ulama wa zamani walikuwa wanajadiliana mbele za watu. Lakini leo washehe wawili watakuja kujadiliana. Ni jambo sio, tutawashangaa washehe na wanapishana pishana mbele zetu washehe. Tutaona maajabu. Mtu changanya, huyu anasema hivi, anasema unasemaga hiyo. Mara huko anasema hivi, mara mimi nachanganyikiwa nini? Ni kawaida shehe. Elimu inazidi hata kwa kujadiliana. Sio kawaida. Sio jambo ligeni. Imam Shafi anamwambia Imam Malik, Allah anamsifu mwanadamu, anasema laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, mwanadamu tumemuumba kwenye maumbile mazuri. Imam, kuna aya inasifia mwezi kweli katika hiyo hali? Imam akatizama chini akajifikiria, akasema wazi wazi msikitini, akatangaza wazi bila aibu. Kwa leo sitaogopa, la, nikitangaza hapa nitakuwa nimeanguka, wanafunzi wangu wataona sijui. Sasa hapa nitajikaza kisabuni mpaka kitaeleweka. Imam Malik anasema akhta ash-shaykh wa asaba al-fata, shehe ndio amekosea, kijana amepatia. Wakaan lam yakun shay, wakaan lam yakun shay, kana kwamba hakuna kitu kimejitokeza msikitini. Kadha asha haulai salaf, ndivyo gisi masalaf walivyoishi, lakini sisi hatuko hivyo. Ndio maana mshairi mmoja akawaimbia akawasifia vizuri, akasema salafun idha marra zamanu bidhikrihim waqafa zamanu lahum mujillan mukbira kanat ad-dunya arusan bihim fahiya al-yawma takunu armala. Masalaf dunia ikiwakumbuka inawapigia saluti, inawaheshimu. Dunia wakati wa masalaf ilikuwa ni bibi harusi. Unaona bibi harusi kisa alikuwa na furaha, lakini ndio dunia yetu ya leo, mwanamke mjane kafiliwa na mume wake jana hapo angalike na machungu. Ndio dunia yetu ya leo. Kwa hiyo hawa jamaa walikuwa wanasema maneno ya topic. Kwa hiyo watu wa Uislamu, hizi habari za sisi kuwa na joto imeletwa na hili jambo sana hapa Burundi. Tuna joto sana, tunagombana sana, kitu kidogo kinatugombanisha, tunatengana, hatusemeshani. Haya mambo yangekuwa basi kwa mke na mume, kwenye mazingira, kwa rafiki, kwenye ligala, lakini sasa yanakuja msikitini, tunahamana, tunachukiana, tunawekeana bifu. Ndio tasharehesha kitabu insha Allah hizi siku zote. Leo ilikuwa ni mukaddima. Kitabu kinaitwa AL-IBANA an kayfiyati at-ta'amul ma'a al-khilaf baina ahli sunnah wal jamaa, kubainisha namna watu wa sunna wanapotofautiana wanastahili kuamiliana, kwa sababu hili jambo nimeona limekuwa ligeni, limepotea katika jamii zetu. Bifu zimekuwa, makundi yamekuwa mengi, tumechukiana, tumehamana. Allah tusaidie. Nitaacha mlango wa maswali kidogo hapo tutakianza vizuri kesho inshallah. Nitakuwa na darasa pia za alfajiri. Darasa za alfajiri nitakuwa nazungumzia akhlaq nabii sallallahu alaihi wasallam hapa hapa katika msikiti wetu. Nitakuwa nazungumzia tabia za mtume na jinsi alivyokuwa anaamiliana na watu wanapokosea, hasa katika dini. Baba Idi sange mngekuwa Baba Idi kiti hapa tusaidie maswala. Muona Umar Aba Aziz nikamwekea kiti hapa, sijui kama kwa wengine sijaona. Ismail Sheikh Jalil naona hapa, mngewekea kiti hapa tukasaidiana na wenye maswali. Maana kuna wengine magumu sintoweza kuyajibu, watatusaidia na wenzetu wa shehe zetu inshallah. Naam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Tunashukuru sana kwa kuja kutudarasisha, alhamdulillah, tunashukuru sana. Allah kutie elimu na riziki na kila kitu.
Barakallahu fikum. Amin amin.
Sheikh, na maswali mawili. Swali la kwanza ni kwamba katika maswahaba ashara mashhur bil janna, tunasikia 10 hatumsikii Bilal bin Rabah, na alibashiriwa ali zama Rasul kupanda miraji pesa nyeusi peponi. Sasa vipi hayuko katika wao 10 walioshwa janna? Swali la kwanza.
Nini? Vipi?
Bilal bin Rabah kama maswahaba 10 walibashiriwa pepo, sababu gani hawi katika 10?
Ehe. Sawa. Eh. Hayo katika wale wa 10. Ehe.
La pili sasa.
La pili sasa.
Swali la pili kuhusiana na huyu Sheikh Nurdin Kishki, na msomo kuhusu Sheikh kwa sunna au kwa sunna?
Naam. Eh. Nuruddin Kishki. Aya.
Naam.
Swali lake hilo, tuanze la kwanza. Anasema hivi, Bilalu ibn Rabah kwa nini hayuko kwa wakumi waliobashiriwa pepo? Abubakar, Umar, Uthman. Usikilize vizuri, nikisahau mtanikumbusha. Inabidi watu wafuate madarasa na waelewe. Wa alaykum salaam. Tafadhali. Abubakar, Umar, Uthman, Ali ibn Abi Talib, Abdurrahman ibn Auf, Saad ibn Abi Waqas, Talha ibn Ubaidillah, Zubair ibn Awam, Sa'id ibn man? Ibn Zaid. Wa mwisho tumemsahau nani? Nani? Saad tushamsema. Nani? Nani? Bilal hayumo hapo, yuko na uhakika kama hayumo, lakini kumjua huyo wa kumi hajamjua, lakini Bilal hayumo. Mtu mmoja alikuwa anaomba dua kwenye Kaaba. Hii story imefikia, naomba dua kwenye Kaaba. Eh bwana, mbona dua yako ni kali, unalia sana. Unaomba nini? Niko naomba na mimi Allah niweke katika wale 10 mubashirina fil janna. Ah, wamtoe nani sasa? Wamchomoe nani wa kuingiza? Eh? Au kasha hayumo. Kwa hiyo anauliza kwa nini hao wa 10 tu Bilal hayumo? Sababu ni kwamba hao wa 10 waliitumikia dini kwa mali zao na nguvu zao na familia zao. Yaani walifanya mambo makubwa kwa wakati mmoja, kwa wakati mdogo. Walitoa mali zao na wakakusanya makundi makubwa ya kumsaidia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana wakachukua hiyo nafasi. Sawa? Hiyo ni katika sababu. Kwa hiyo Bilali hakuwafikiria hizo daraja. Bilali hakuwafikiria hizo daraja, lakini yeye ana daraja zake kubwa peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesikia miguu yake na kanyaga. Yes, hiyo ndio fadhila yake. Kila sababu kuna fadhila zake. Hawa kumi fadhila zake ndio hizo. Wataingia peponi bila hesabu, bila adhabu, au wataingia peponi, walibashiriwa pepo kwa duniani. Na Bilal alibashiriwa pepo, wataingia, lakini sio katika wa kumi. Ukisikia wa kumi, sio maana kama wengine hawataingia peponi. Au wa kumi kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwazungumza kwenye maneno, neno limoja, mubtada na khabar. Abu Bakr fil janna, Umar fil janna, Uthman fil janna, Ali fil janna, Abdurrahman bin Auf fil janna, Zubair bin Awam fil janna, Talha bin Ubaida fil janna. Akawazungumza hivyo, ndio maana wakaitwa wa kumi walibashiriwa pepo. Lakini kwa wengine walibashiriwa pepo kwenye njia zingine. Fatima, Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, sayyidatu nisa'i ahli aljanna, bibi mtukufu wa wanawake peponi. Bilal akabashiriwa pepo pia, akasema ni'ma Abdullah ibn Umar, ni'ma ar-rajul Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Umar ni mtu mzuri. Akawabashiria pepo maswahaba wake wengine kwenye sehemu tofauti tofauti, lakini hapa kwa hao kumi ndio hawakupelekwa. Nasema nifahamu. Alhamdulillah. Ana swali la pili. Nuruddin Kishki ni mtu wa bid'a. Swali lako hilo.
Mtu asuna wa
Mtu wa sunna wa bid'a. Hili ndio tunataka tuzungumze katika hichi kitabu. Haya ndio tunataka tuzungumze katika hichi kitabu. Nini kukazia katika kubidiisha watu. Mtu akifanya kosa lidogo umeshamweka katika bid'a. Hii sio manhaji ya maswahaba, si manhaji ya masalafu, na si manhaji ya mashehe zetu wakubwa wote ambao tunawajua kwa leo. Wanakataa hivyo, wanasema watu wa Ahlusunna wavumiliane. Ukihisi kwa mwenzako makosa makosa, muone, mnasihi, nasianeni siri. Sawa. Ikishindikana kunasihiana siri, kama bado angaliki katika watu wa sunna, mnyamazieni. Hukmuhu ila Allah, hukumu yake kwa Allah. Tutazungumzia katika hicho kitabu ni nani mtu wa sunna inshallah, ni nani mtu wa sunna na ni lini mtu anakuwa mtu wa bid'a. Sisi tunajuaga Tukishamwona mtu kwenye bid'a ameshakuwa mtu wa bid'a moja kwa moja. Sivyo ilivyo Sheikh, sivyo ilivyo hata kidogo. Kwa hiyo kuna mwenendo fulani baadhi ya watu waliushikilia, lakini ni mwenendo unakaza, haupo sawa sawa kidalili. Tunaomba Allah tabaraka wa taala waelekeze huyu mwenendo uishi. Burundi hivi umeweza kuwa mwingi, ulikuwa haupo. Burundi ulikuwa haupo, lakini hivi umeweza kuwa mwingi. Ulianza miaka ya nyuma Saudia, ukashamiri Europe na Umarekani, kisha ukaangukia sehemu zingine Tanzania, Kenya, hivi ndio umeingia Burundi. Haya mambo tulikuwa tuyasikii kwa wazazi wetu, wa shehe zetu, tulikuwa tuyasikiza. Sheikh Al-Walid, Sheikh Yusuf, Allah mrehemu, alikuwa katika mikro yake hii akisimama, hatujamsikia anasema fulani nakutahadharisha nani mtu wa bid'a, jikingeni naye. Tulikuwa tujamsikia anasema atakupiga kipondo cha ishara. Hivyo ndio kisi ulama wanafundisha. Fundisha bid'a, watu waijue bid'a, lakini usiwafundishi watu fulani mtu wa bid'a mpaka ikihitajika kwenye mbano mwingi. Kwa nini? Hii iko na maslahi makubwa. Maslahi yenyewe ni haya: pindi utakapojua kama hili jambo ni bid'a, hautangoja wakupe ishara ule ndio mtu wa bid'a. Ushajua, ukimwona anafanya kitu cha bid'a unajua anafanya bid'a. Hapahitaji kumjua kama yeye ni mtu wa bid'a, la si jamaa za kuwa ameteleza. Na ndio maana Sheikh Al-Albani akasema, ana kathir, mimi mara nyingi usal, naulizwa ma ra'yuka bi fulani, ni swali lako. Sheikh Al-Albani amelisema. Acha mimi nakuwa natembea na silaha zangu kidogo, kwa sababu niwe nanukuu na vitabu. Ngoja nikunukulie na kitabu. Nikaei, lakini nimeweka na kitabu. Alhamdulillah, nimekuwa karibu karibu na kwa Sheikh Fazifazi. Anasema Sheikh Al-Albani, ana kathiran ma usal, mimi mara nyingi naulizwa ma ra'yuka bi fulani, fa afham annahu mutahayyirun lahu au alayhi. Nafika nafahamu huyu anauliza fulani unasemaje, nafika naelewa kama haja iko na sintofahamu kama jinsi ulivyouliza hivyo hivyo, kama swali lako. Mashaallah, tuseme kama tumeongea mimi nikaliandaa, sikuliandaa, ulizeni jamaa, sikuliandaa hili swali. Fa afham annahu mutahayyirun lahu au alayhi. Nasema hivyo sikuliandaa kwa sababu kuna mtu mmoja alikujaga fitna, sisi tumetoka hapa, mtu anasema eti kaburini hakuna adhabu, akaleta vituko vingi sana. Basi siku nilikuwa namjibu jibu, ana majibu yanakuja karibu, akanituhumu kama wewe unakuwa unaandaa watu wakuulize maswali haya ili wajibu. Kama hapana, kama unaona najibu jibu hivyo ni vitu nishavipitia pitia sana na kusoma vitabu inasaidia kasaidianaga sana. Kwa hiyo Sheikh Al-Albani anasema fa afham annahu mutahayyir lahu au alayhi, nafika nafahamu kama huyu mtu aliuliza yuko sintofahamu. Waqad yakunu alladhi yusalu anhu min ikhwanina, naweza kuwa mwenye anauliziwa ni ndugu yetu. Waqad yakunu min ikhwanina alqudama yuqalu lahu annahu inharaf, naweza kuwa ni katika ndugu zetu wa zamani, inasemwa alipinda. Fa ana ansahu sail, ndio nasaha yake hii. Ya akhi madha turidu bi Zaid wa Bakr wa Amr, nini unataka kwa Zaid na Bakr na Amr? Yani Nuruddin Kishki unataka nini? Wa fulani wa fulani, unaulizia nini? Istaqim kama umirt, wewe uliagizwa nini na dini? Kuna istiqama Sheikh, uliagizwa na dini, sali, saumu na kadhalika. Wataallam alilm, jihimize kusoma elimu, sikia madarasa. Wa hadha alilm sayumayizu laka as-salihu min at-talih wal-mukhti min al-musib. Hiyo elimu ndio itakuja kupambanulia huyu amekosea, huyu amepatia. Hii ndio manhaji sahihi ya ulama, na hii ni manhaji inakusalimisha wewe na dini yako. Kwa nini? Kwa sababu anasema Imam Dhahabi, ma min imamin illa wa thammatu unas, hakuna imamu isipokuwa wako watu min aljahala, katika wajinga walimtia dosari. Hakuna imam amasha kuja baba, ma min imamin kamilin fil khair illa wa thamma unasun min jahalati almuslimin wa mubtadi'ihim yadhummunahu wa yahuttuna alayhi. Hakuna mtu hata mmoja isipokuwa utakutana kuna watu wajinga katika Uislamu, watu wengine wa bid'a Wanamtusi na kumdhalilisha. Wama min ra'sin fil bid'a watahajjum warrafd illa walahu unasun yantasiruna lahu wayadhubuna anhu, na hakuna mtu yeyote katika vichwa vya bid'a, mashia na kadhalika, isipokuwa pako watu wanawatetea. Kwa hiyo kila mtu utasikia hakuna shehe mwenye hajatukana, hakuna shehe ambaye hajatiwa kwenye bid'a. Hawa watu wako mnawajua. Kwa hiyo alibra sio kusema ameshambidisha. Manhaj sahihi watukufu wa Kiislamu, usi nafsi wa ikhwani, na usia nafsi yangu na ndugu zangu, tujitahidi tusiwi tunashamiri sana na kusema fulani mtu wa bid'a, fulani mtu wa bid'a, fulani, na kutahadharishana. Hii manhaj si manhaj sahihi ya ulama, hii ni manhaj ya baadhi ya watu wamekosea. Kwa hiyo Nuruddin Kishki ni mtu ambaye anajulikana katika sunna, lakini kuna baadhi ya mapungufu pungufu ametereza yemu, anasihiwe, avumiliwe. Lakini hizi habari kutrese tutafunga na makufuri tutapigana, mimi zimenisikitisha sana, zimenisikitisha sana. Subhanallah, mzee yuko wapi?
Labda kitu ambacho kinaleta mashaka anasema anataamal na watu wa ibada mara kwa mara, kama tulisema asijaribishwa, lakini sasa kila siku yeye ni kutaamal na watu wa bid'a, hili liko naleta mashaka. Hata baadhi ya watu wanamtuhumu moja kwa moja atasikia watu wa bid'a, kwa sababu kila siku hata ujio wake utasikia waibadi ndio walimuita mara kwa mara kwa msikiti wa ibadi, mara kwa mara kwa ibadi sababu. Je,
Naam, anauliza swali, anasema lakini sasa kuna tatizo analo, anatahamali na watu wa bid'a. Nafungua kitabu kingine, nakuja nijipanga, nisikie watu wanakungoja kwa maswali
na muondoke
Sawa. Kweli amesema ukweli, lakini mbona tunamuona na watu wa bid'a? Mbona tunamuona na watu wa bid'a? Ni kweli Sheikh, na hili linaweza likamweka mtu katika bid'a. Kutaamali na watu wa bid'a linaweza likakuweka katika watu wa bid'a, na ulama walilihakikisha hilo katika masalafu, walikuwa wanasema maneno kama haya. Mmoja wao anasema utamjua mtu wa bid'a kutokamana na rafiki zake. Umeona mtu, tafuta mtu wa sunna, mtu wa bid'a, tizama wa rafiki, utamjua mtu wa bid'a na mtu ambaye si wa bid'a. Kwa hiyo kuikaa mtu na mtu wa bid'a ni jambo linaleta utata. Mtu wa sunna kuikaa na mtu wa bid'a ni jambo linaleta utata, linaweza likamfanya mtu akawa ni katika watu wa bid'a. Hii ni kaida ambayo wameisapoti na wakikariri watu wa sunna, na hii inaweza ikawapelekea watu wakikuona tu na mtu wa bid'a khalas, washa kwa mtu wa bid'a. Lakini sivyo ilivyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu mtu anaweza kuwa amekaa na mtu wa bid'a kwa kumlingania, mtu anaweza kuwa amekaa na mtu wa bid'a kwa matamanio pia, mtu anaweza kuwa amekaa na mtu wa bid'a kwa masilahi pia. Hayo yote ni mambo mtu anaweza kukaa na mtu wa bid'a, au labda ni ndugu yako, anaweza kuwa ni ndugu yako pia, anaweza kuwa ni mtu wa bid'a.
Hata ndugu yako.
Haya yote inabidi kuyachakachua. Haya yote ndio maana ulama wakatuambia tuvumiliane kwanza, mpe muhula, mpe muda, atatambulika yeye mwenyewe bila hata kumtambulisha. Kwa hiyo kesho mimi naweza nikaitishwa kwenye msikiti wa Ibadi, nikakubali kwa sababu ninamtaka mmoja wao pale, ule kiongozi, nimfikishie ujumbe. South Africa kuna msikiti mmoja nimepelekwa, sijui mimi, nikaandikiwa tu bana, utatoa hutuba kwenye msikiti fulani. Mimi naingia msikitini naona mawaidha kabla ya Ijumaa, nilikuwa nishakuashiria na msikiti. Haya mambo hadithi imekataza. Acha nivumilie. Nimevumilia, wanaambia sasa hivi tunatoa azana kwanza, watu wanasali sunna. Ala, ndio hivyo na tunavumilia. Wakatoa azana, sala ikasaliwa. Kuna lingine lipya hivi sasa utatoa hutuba ya Kiarabu tu, haijuzu kuweka Kiswahili. Ala, Sawa, twende. Kumaliza hotuba ya kwanza, nasikia mtu anaanza kusema salli ala Muhammad. Kasema mambo mazito kweli, patachimbika hapa. Nikamaliza, nikasalisha, nikamchukua imamu wao, nikampeleka pembeni, nikamwambia 2, 3, 4, 5. Akaniambia nitumie basi hizo hadithi, nitazichunguza. Huenda kweli watu washazoea kinyume na hivyo, lakini huenda insha Allah tutawafikishia. Mimi nishafanya nini? Addaitu ma alayya, nimefikisha yale ambayo nayo. Lakini kuna watu wamesema, ule msikiti wa bid'a, wakanibidiisha mimi niko mtu wa bid'a. Ndio hivyo sasa. Kwa hiyo mpeni mtu muda, msikimbilii kubidiisha, sababu inna Allaha la yasaluka, inna Allaha sayasaluka limadha bada'ta fulani wala yasaluka limadha lam tubaddi fulani. Sio kama wewe hausemi mtu fulani ni mtu wa bid'a, ukakaa zako kwa mimi watu mawaidha, basi sijasema mtu wa bid'a fulani. Allah hataniuliza kwa nini hukusemaga yule mtu wa bid'a, kwa nini hukusema? Allah hataniuliza. Lakini nitakaposema fulani mtu wa bid'a, Allah ataniuliza, leta ushahidi wako. Nikipatia ushahidi nasalimika, lakini nikikosea mimi nakuwa pabaya. Ndio yale ya kuteta, unaingia kwenye kuteta. Kwa hiyo si salamu hata siku moja tuko Waislamu sisi kushughulika sheikh fulani mtu wa bid'a, sheikh fulani, si salamu. Hii manhaji si salamu. Wa in qala bihi ba'd al-fudala, pako baadhi ya watu tunawazania kheri, wanaiendea manhaji lakini wako na makosa. Ndio maana hata ulama wameandika vitabu vikali sana vya kukosoa. Siku imekuwa hii manhaji kwenye imeshikilia. Yupo kwa ulama wa leo Bakr Abu Zaid ameandika kitabu kizuri sana cha kuwanasihi watu ambao wameanza hii manhaji Madina, kitabu kizuri kweli, nashauri watu tukisome. Sheikh wetu Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbadi Al-Badri akaandika kitabu kingine kizuri. Sheikh Saleh Suhaimi akaandika kitabu kingine kizuri, na wa mwisho wao alifuata mrengo wao akachukua yale yote, ni huyu hapa wa mwisho ndio tutakisoma. Alichukua yale wale wote akayakusanya akaweka kwenye mizani, akaonyesha kama hii manhaji si sahihi. Kwa hiyo watu tujitahidi kuiacha, kwa sababu hii manhaji watu wa Uislamu. Msidhani kama imekuja leo. Kuna watu nasikia wanasema salafia jadida au masalafia jadida. Hayo ni kosa, hakuna salafia jadida, bali ni baadhi ya watu ambao walipenda sunna sana wakajikutana wameteleza katika kubidiisha. Allah walipe kwa kupenda kwao sunna na wasamee kwa kukazia kwao. Hii manhaj ilikuwepo wakati wa zamani. Wako mmoja katika ulama wakubwa anaitwa Qatada, katika matabi'in, alikuwa yeye amemili kwamba Allah hakuumba makadara. Wako alimu mwingine anaitwa Tawusi, huyu ni katika ulama wakubwa, akambidiisha, lakini jumhuri yote haikumuwafiki, ikafa hiyo kauli yake. Mpaka leo Qatada ni hujja. Imam al-Bukhari tumemsikiaga, Imam al-Bukhari imamu mkubwa shekhi, hakuna mtu leo anaweza kuthubutu kusema kama ni mtu wa bid'a. Huyu imamu huyu pako Muhammad bin Yahya adh-Dhuhli, huyu naye ni imamu mkubwa wa hadithi, alimbidishaga Imam al-Bukhari akasema ni mtu wa bid'a, na mtu ataenda kuikaa kwenye kikao cha Imam al-Bukhari mtu wa bid'a na yeye. Sio mambo yako haya yakaleta vurugu kubwa mpaka wakamfukuza Imamu al-Bukhari, wakamfukuza kabisa, wakamfukuza kwenye kijiji. Ameingia kijiji, siku anaingia kwenye kijiji, walimpokea kwa kumwagia chakula na pesa, wakamwagia maua. Mtu anasema shehe apokelewa maua sasa hivi kweli ni sunna hii? Imamu Bukhari siku anaingia katika kijiji cha Muhammad bin Yahya Zuhri Khurasan, walimpokea kwa kumwagia halawa, wakamwagia sukari, wakamwagia tende, wakamwagia pesa. Watu wanaokota pesa, ilikuwa ni watu wengi hawajawahi kuona watu walimpokea Imam Bukhari kama hiyo siku. Lakini tu pakatokea husda, ile husda tunasemaga ya mashekhe, kwa sababu darasa lake watu walikuwa wanajaa wengi, lakini darasa la Muhammad bin Yahya Dhuhli ndio alikuwa ni kigogo katika huo mji, kwa mfalme. Watu wakamwacha, akaja kwa Imam Bukhari akamhusudu Imam Bukhari, na Imam Bukhari akasema wazi wazi, bwana, unajua kama anakubidiisha. Akasema kam ya'tari Muhammad ibn Yahya min al-hasad, al-ilm rizqullah yu'tihi man yasha. Muhammad ibn Yahya ananihusudu, elimu ni riziki ya Allah, anampa mtakaye. Kwa hiyo watu wanapenda kubidishana, wajitizame vizuri, wasi wako na husda. Wallahu a'lam.
Naam, mtu anauliza hapa, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa mtu ambaye bid'a zake zipo wazi, anajulikana huyu ni mtu wa bid'a, je, huyu mtu inafaa kumlaani? Kasema laanatullahi alayhi, Mungu awalani wadidimize.
Kwanza kumlani mtu Kwa kumlenga, kumlani mtu kwa kumlenga ni jambo tuwe makini sana, na pia kumbidisha tena mtu ni kuwa makini. Anza kwa yule mtu alifanya bid'a, lakini kuna nia nzuri. Nia nzuri nakusudia yeye anaitakidi ndio sahihi. Na wako maimamu wetu wakubwa walipasisha bid'a kadhaa kama wakina Ibn Hajar, wakina Nawawi na wengine wengi walikubali maulidi, wameikubali na bid'a zingine kadha kadha wakazikubali, lakini wenyewe walikuwa na nia nzuri ya kuwafundisha watu haki, akadhani kama ndio haki, lakini akawalikosea. Kwa hiyo inabidi, ndio maana utakutana ulama hawajihimizi na hivyo. Ukikutana watu ambao walibidiishwa kwa masalafu, utakutana watu wako na kondisio za maajabu kama kina Bishri Mrisi, ni watu kabisa nia zao sio nzuri kabisa, wanaotukana masalafu. Wakina Hafs ibn Ghiyath, wakina Jahm ibn Dirham, au wakina Wasil ibn Ata, hao ndio walibidiishwa. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa ni watu wanapinga suna waziwazi, hawajifichi tena, wanawakataa masalafu. Wengine wanasema sahaba ni wakosefu, walikuwa hawana fahamu. Si ndio tunafahamu? Lakini ikiwa shehe ni shehe mzuri, anajulikana katika kutetea sunna, anakusudia kufikisha sunna, akafanya baadhi ya mambo makosa makosa ya bid'a, tunatahadharisha ile bid'a. Eh bana, hii ni bid'a. Shehe fulani amefanya, hata kama ni yeye alifanya, hii ni bid'a. Sasa yeye naye yeye muache kwanza. Sawa. Kwa hiyo kusema umbidishe mtu inaomba vitu virefu. Ndio maana mkichunguza wale washehe wakubwa wote mnaowajua, wale wakubwa wote, mchukue Sheikh Ibn Baz, Ibn Uthaymeen, Al-Albani, Al-Abbad, Al-Fawzan, hawa shehe watano kwanza, na mufti mamlaka kwa hivi sasa Abdulaziz Al-Sheikh, na wengine kina Saleh Al-Sheikh. Ukimsikia anasema fulani mtu wa bid'a, labda atakuwa mmoja kwenye hotuba zake zote au mawazo yake yote, labda mmoja tu, au mwingine hasikiki hata aslan. Hii ndio maana ya shehe zetu wakubwa, lakini imepotea kwa sisi, imepotea kwa sisi. Ili swala kuhusu kulaani lije kwenye darasa lingine kesho inshallah.
Salamu alaikum.
Wa alaykum salaam.
Kwanza tunashukuru kwa kuona mmeweza kurejea mkiwa salama na wageni na amani na kazi ambayo mlikuwa. Mimi nilikuwa naomba unaweza ukatusaidia kanuni ambazo zinaweza tukazitegemea kwa kuwakaribisha wageni bila kuingia kwenye nchi yetu, ili tusiwe na zile hofu ama tusiwe na shubuhati katika nafsi.
Swali lake lizuri, swali lake lizuri. Kanuni ya sisi kuwakaribisha wageni tusiwe na hofu kwenye nafsi au tusiwe na malumbano. Acha tumwachie Sheikh Saleh Ali Sheikh akujibu. Hii ni Sheikh mkubwa. Anza kuwa mtu, kuna watu wanamsikia ndio mara kwanza wanamsikia wakajua ni shekhe ule shekhe wa vichochoroni. Ni shekhe mkubwa kabisa. Sio fasi ya kutuma mtoto. Hii ni waziri wa mamlaka kwa sasa. Tumwachie ajibu yeye. Anasema shekhe, falhukmu bilbid'a bi an qala hadha alqawlu mubtadi', hadha alqawlu mubtadi' au anna hadha alqawl bid'a laysa ila ahadin man arafa sunna. Kumhukumia mtu kama ni mtu wa bid'a au kauli ni bid'a, ili jambo sio mpate mtu mmoja kuhukumieni. Wa innama huwa li ahli alilmi li'annahu la yuhkamu bidhalika illa ba'da wujudi sharait. Hili ni jambo la kufuata wana wa elimu, kwa sababu ni jambo linaomba sharti wa intifai almawani', yani pawe sharti, kuna sharti fulani tutazungumza tunasoma darasa zetu inshallah, Allah tuwafikishe. Kuna sharti fulani mtu akizivuka anakuwa mtu wa bid'a. Wa intifai almawani', pia kuna makatazo fulani ambayo mtu anaweza kufanya bid'a asiwe mtu wa bid'a. Inabidi haya mambo ni mambo ya wana wa elimu wayatazame yote. Wa hadhihi mas'alatun raji'atun ila ahli alfatwa lianna ijtimaa ash-shurut wa intifai almawani min sifati almuftin. Na haya ni masala ambayo yanarejelea kwa watu wa fatwa, kwa sababu kujua kama sharti zimekamilika na vikwazo havipo ni jambo la watu wa fatwa. Lihadha la yanbaghi bal la yajuzu tajasuru Ala alhukmi bilbid'ati ala man lam yahkum alayhi ahlu alilmi arrasikhuna fihi bi annahu mubtadi'. Haifai mtu kuthubutu kuvamia janga hili la kumbidisha mtu mpaka wana wa elimu waliobobea wakae, bali yuswaru ilayhim fima qalu wa fima taraku. Chukueni kauli ya ulama wakisema wakinyamaza. Kuna wakati wa ulama wanasema hao ulama wakaa kimya, wanaogopa. Hao ndio ulama wa sunna wanasema waman hakama fahadha ijtihadun minhu in kana min ahli ijtihad fahuwa asema min ijtihad lakin la yutaba. Na akitokeza mtu mmoja akasema ni mtu wa bid'a, amejitahidi lakini hafatwi. Jibu ni hili na kuwekea kwenye sahani kwa mtu ambaye sintofahamu. Hata vizuri, mtu ambaye sintofahamu, maana ni mtu wa bid'a, sio mtu wa bid'a. Msiwe mnasikia kauli ya mtu mmoja mnafika mnamhukumu. Akija mtu sintofahamu, watafuteni mashehe wakubwa wazuri mnaoamini elimu yao na uchamungu wao bila ya ukakamavu. Kuna shehe, afwani, hapana mashehe, ili neno likubwa. Kuna watu wana ukakamavu, yaani mkakamavu tangia maumbile yake ni mkakamavu, asili yake hajapata imani, kwa ni mkakamavu, mgaraizi, mkorofi, yeye hana subira. Alipoingia katika dini akafika na terezia humo akazidisha. Hao watu wapo. Sasa inabidi ili usalimike nayo yote, mnawatafuta mashehe wakubwa ambao mnawaamini, sio lazima wote mnawaamini, mnawaulize bwana, tumejiliwa na mgeni, mnasema aje? Tuko na mashehe wetu wakubwa mashallah hapa Burundi, Kigoma, alhamdulillah. Wale watakupeni fatwa, ile fatwa ishikeni. Wallahu a'lam.
Naam Sheikh, kuna mtu mwingine anauliza ama
Sheikh, niko na swali.
Takurudilia.
kuhusiana na kuna mtu anauliza ama ile la kusema wapate mashehe wakubwa ambao wanawaamini. Muda mwingine unakuta hao washehe wakubwa wanatofautiana, mmoja anakwambia hivi, mwingine anakwambia mwingine. Ama kuna mtu mwenye anauliza hapa kuhusikana na Burundi. Tatizo la Burundi leo mashehe walikuwa wengi sana, yaani mashehe hivi Burundi tunaongea ni wengi sana, mpaka waamini wanachanganyikiwa, hawajui huyu ni shekhe na huyu ni imamu na huyu ni mwalimu na huyu ni mwadhini, kila mtu hivi ni shekhe. Sasa wakuwa anaomba, anauliza ile ulizo, unaweza ukawasaidia kuwatajia jina ya mashehe, wana Omar Kasim ni shekhe fulani ni shekhe, yule pale ule sio shekhe, ukiwatajia ili wajue wako na masaili watakuwa wanaenda kuuliza watu fulani.
Sawa. Anasema mashehe wamekuwa wengi, tutawajua washehe aje wakubwa. Mimi nishakwambieni mara nyingi, tukizingatia vigezo hatutakuwa tunahitaji hata majina. Ona hizi dakika zetu chache zinabaki hizi chache, tuanze kutaja majina ya mashehe mmoja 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 mmoja, na huenda hatujawaandika hapa. Mimi niko naandika kitabu cha mashehe wa Burundi, sijakimaliza, cha mashehe wa Burundi, kwani kwa sababu unakutana watu wanaandika sira ya Ibn Baz, ya Albani, ya Ibn Uthaymeen, lakini mashehe wetu wako nakufa wanaenda. Kesho utakuja kusikia wanabadilisha sira ya mtu, inabadilishwa kabisa. Sasa wale watu walimshuhudia mtu, wale wanafunzi wa mtu ndio waandike sira yake. Kuna tatizo limejitokeza siku Nuruddin Kishki anataka kuja hapa. Nimpigia simu mtu ananiambia Sheikh Yusuf alimfukuza msikiti wake. Kwa katika wanafunzi wake. Nikampigia mwingine akaniambia hapana, uongo hakufukuza. Nani yuko na kauli sahihi? Yaani inahitajika kuandika sira ya mtu ili watu wasije kumuongezea. Kwenye Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kuna watu wanasema amejirejeaga kwenye madhehebu ya usalafi akaingia kwenye madhehebu ya Ash'ari. Aliandika haya, usijanga ni mtu wa barabarani, Ibn Hajar al-Asqalani kwa kitabu chake kiitwacho Ad-Durarul Kamina anaandika kama amejirejea, lakini yeye akajitoa akanukuu kala fulani, so yeye yani, lakini kutosema kutomalizia ni shubha. Sasa na hii sio kweli Sheikh, kunahitajika sana kuandika sira ya mtu ili watu wasiji kumzulia, wasiji kuongeza na kupunguza. Kwa hiyo niko naandika kitabu cha mashekhe wa nyumbani. Abdulaziz jazakallahu khair ashaniambia nikikimaliza hichi kitabu takimpa. Miaka mingi aliwahi kuuliza hilo swali, nauliza Abdulaziz aliwahi kuniuliza. Kwa hiyo siwezi kusema jina yao hapa kwa sababu naweza nikamsahau mtu akanitia bifu.
Naweza kumsahau nini? Naweza kumsahau kwa binadamu, akasema kitabu. Nikamsahau siku mtaja fulani nikia bifu. Nikakundi kao, wakundi kao. Amewataja wale wale. Sasa mimi sitaki. Kwa hiyo wako sharti hizi sita. Ukiziona hizo sharti wala hautasumbuka Muislamu. Hizo sharti sita ujue huyu ni shehe, nitamuuliza. Sharti ya kwanza, ajue Kiarabu. Ajue Kiarabu. Sio chote, hakuna mtu anajua Kiarabu chote. Lakini sio kile Kiarabu akisema na wanafunzi wadogo wadogo wa Kiarabu tena wewe huyu naye ni aje, huyu ajue Kiarabu. Asiwe nakosea makosa sijui mafulu bihi fa'il, sijui mudhaf mudhaf ilayhi, sijui khabar المبتدا نص ممسوح مجاز حقيقة mujmal, asiwe nakosea mambo kama madogo madogo. Ajue Kiarabu ambacho watu wasikia anasema Kiarabu. Sio anasema Kiarabu, akasema Kiarabu anasema Kichina. Asema Kiarabu kizuri. Sharti ya pili, ajue elimu ya hadithi. Hadithi sahihi na dhaifu ajue. Sio lazima apekue wale marijala ajue wote, anza kuwa anajua ulama gani waliobobea ambao inafaa kuwaigia katika hadithi. Sio ule unakwambia hii hadithi ni dhaifu. Sasa wewe unamshinda Imam Tirmidhi, sasa ameandika, au itakuwa shida. Sharti ya pili ya tatu, ajue usul alfiqh, yani maana yake ile misingi ya kutoa dalili. Watu leo tunaambia dalili Qur'an, dalili za Uislamu ni Qur'an na Sunna. Ambapo misingi kama 25 ajue. Sharti ya nne, ajue adilatul ahkam, zile aya za ahkam, yani maana yake anajua pia atatoa dalili. Sio mtu anaambia bana anasema kitu, dalili iko wapi? Kimpa Musafa hawezi kufungua, kimpa Sahih Bukhari hawezi kufungua, kadhalika. Sharti ya tano, awe mcha Mungu. Sio yule shekhe tunamwona anasema hivi leo msikitini, tunamwona mjini anafanya kinyume. Awe mcha Mungu. Sharti ya sita, washehe washuhudie kama huyu ni mwenzetu. Sawa? Ili mtu sema sasa hizo sharti sisi hatujui kama huyu amezieneza, tujue Kiarabu. Wafuateni washehe. Sasa uko na shubha, ema fulani ni shehe, ule shehe atakwambia. Sawa? Kwa hiyo hizi ni sharti. Na kutaja majina ya mashehe sio vibaya. Hata mashehe zetu wakubwa wanafanya hivyo. Alimuuliza Sheikh Fauzan akawasema, japokuwa alisahau wengine, lakini wale washehe zetu kule Saudia mashaallah wanajaliwa kwa kweli. Hizi vifu zetu ndogo ndogo hawana. Alhamdulillah. Lakini hizi vifu ndogo ndogo hapa ndio zimenileta. Sasa nisizianzishi hivi sasa. Nikawasema majina sasa zikanianzia. Lakini acha kwanza niache majina kwa leo. Lakini wafuateni wa shehe, anasema mmoja katika washehe wakubwa naye ni Ash-Shatibi. Niko na maneno yake hapa, mtu akitakubisha. Ash-Shatibi anasema kuna yale maneno unaweza kusema mbele za watu na kuna maneno mengine hauruhusiwi kusema mbele za watu. Unaweza kufika hapa msikitini ukasema kuna maneno unaweza kusema, lakini kuna wengine hauruhusiwi kusema hapa, unasemea ufichoni. Kwa hiyo insha Allah muulizeni mashehe wa nyumbani kwenye vikao vya ufichoni, watakwambieni hayo majina ya mashehe. Lakini na mimi insha Allah nadhani mwisho mwisho nitasemaga, nafika napanda ndege. Na
Nasaha yangu nisiwaseme sababu nakumbuka kulikuwa mamlaka kama mwaka ngapi pale huko Mina, kama sijasahau, hiyo hizo nikujaga katika mashekhe wa Burundi kwa mamlaka kwenye makasha pale kwenye mkhayamati, kama sio nadhani Mina kama sijasahau, kwa na Sheikh Abdul Karim.
ay na na
Nakumbuka kutaja hizo zama mashekhe Burundi kutaja kama ni wawili. Na mimi nilikuwa nataka kuzungumzia kuhusiana na hilo suala ambalo Sheikh amezungumzia. Anasema kwamba ikifikia wakati anataka kupanda ndege atawataja mashekhe na yule sio mashekhe atajipandia ndege aende. Mimi nikamwambia nasiha yangu asiwataje, kwa sababu nakumbuka tuliwahi kufanya munakasha kipindi kingali wanafunzi kuhusiana na hayo masala Burundi, ni nani shekhe na ni nani si shekhe. Nakumbuka katika hayo masala kidogo alileta purukushani huko Mina pale, kama sijasahau, ukawa umetaja Burundi mashekhe kama ni wawili kama sijasahau. Kuna baadhi ya wale mashekhe ulitaja leo ukiwataja hapo ukasema si mashekhe, watu kutoka kuvamia kupiga kuni. Ukisema fulani si shekhe, kwa jinsi kumtazama ulimjua na nini, alafu ambie hakuwa shekhe, watakuvamia shekhe. Ndio maana mimi fikra yangu ya kusema utawataja majina, hata
Hata nikikimbilia mndege wataruka.
Alo.
Mpe naye aulize Saidi Makoto.
Naam. Sasa nataka kuuliza, kuna watu wakiwa kwenye mimbari wanatatarika, wanakuwa kwenye khutba hawana pointi mwalimu ya kuzungumza, vipi hukumu yao?
Hawana pointi maalum ya kuzungumza.
Ndiyo, wakiwa kwenye khutba.
Sasa wanataka tufanyaje? Tuwafukuze?
Hukumu yao kizima. Swali langu la kwanza ni hilo, ndo la pili.
Amesema hivi, kuna watu kwenye mimbari wanatatarika, hawana la kusema, tufanye aje hukumu yao?
Tena wanatakiwa wafundishe usulubu wa kutoa khutba mwa watu.
Wawafundishe uslubu wa kutoa hutuba na kutoa watu. Swala pili.
Swali la pili, wako baadhi ya watu wanapigana, maanake wanapigana kombora, wanaishi kwa majumba. Kama ni jua wakipiga mikuki yao, makapapu yao, wanakuja kutuleta matatizo sisi, wanaleta matatizo ya masheikh, wanaleta kwetu. Sijui ni vipi dini inazungumza kuhusu hivyo vitu.
Ama swali yake mawili tunaweza kuona kama ni maswali ya urofa, lakini mimi naona ndio maswali yamesababisha, wallahu aalam, sijui, lakini sina ninavyoona kama tunakosa leo sukari na essence, ana swali yanasababisha. Mimi nilipotaka kuja kuteremka huku, kuna mtu mmoja niongea naye akaambia, shehe, unakuja Burundi uje na sukari yako, uje na sijui, uje na maziwa yako, uje na nikamwambia basi usiendelee, utaniambia nije na mataa yangu, nije na connection yangu, utaniambia nije na vitu, basi baki hapo hapo. Kwa hiyo watu wa mimi nadhani vitu ambavyo vinaleta maisha magumu ni kutokana na maswali. Sasa sikilizeni hii nasaha ya mmoja katika ulama wakubwa, anaitwa Abdullahi Sahl ibn Abdullahi Tustari. Sikumbuki kama ni sahaba au ni tabi, lakini atakuwa ni tabi au sio Aziz, atakuwa ni tabi. Sahl ibn Abdullahi Tustari tabi, atoa nasaha, anasema hivi: la yazalu nnasu bikhairin ma adhamu sultana wal ulama, watu wataendelea kuwa kwenye kheri maadamu wanaheshimu vitu viwili, viongozi na ulama. Fa idha adhamu hadhaini aslaha Allahu dunyahum wa ukhrahum, watu wakiwaheshimu hao wawili dunia yao itakuwa nzuri na akhira yao. Wa idha stakhaffu bihadhaini afsada dunyahum wa ukhrahum, na wakivua heshima kwa hivi viwili dunia inaharibika na akhira. Sasa leo nyumbani heshima ya mashehe imetoweka. Sisi kule Ulaya ndio tunafuataga sana hizi TV zetu kuliko nyinyi. Kuna maswali mengine unasikiaga mpaka mtu unataka kulia. Tulikuwa tuyasikii ma sami'na fi millati al-akhirah, hatukuwahi kusikia huko, hatukuwahi kuyasikia. Unamuuliza shehe swali kabisa mpaka anasema ah, hili swali linatoka uhai wa mzee. Unauliza swali la hivyo anatomboka kwa sababu unaweza ukafukuzwa hata msikitini. Maswali gani haya yanaulizwa na watu? Kwa hiyo heshima ya mashehe imetoweka nyumbani, mpaka mtu mmoja ananiambia sasa hivi ligala hivi vijiwe vyetu umtaje fulani tu shehe fulani, tokea wao mashehe zenu si hao hao. Yaani mashehe siku hizi ni karanga zinatafuniwa na mashehe. Mpaka nikamsikia na shehe, nikamsikia mtu wa elimu anasema, walikuwa wanasema kwamba nyama za mashehe ni sumu. Sio sumu tena hivi. Ah, nini sasa? Nyama tamu. Kwa hiyo tukufu Islam, tujitahidi kuheshimu mashehe. Mtu anaweza kutoa mawaidha au kuyaelewa, mpe heshima yake. Inaweza kuwa tatizo ni kwako, sio kwake yeye. Kwa hiyo mashehe sio watu wa kusema vibaya. Luhumul ulama masmuma, nyama za ulama zina sumu. Man shammaha marid wa man akalaha mat, atakayezila, atakayezinusa ataumwa, atakayezila atakufa. Kwa hiyo matatizo tunayo hapa nyumbani, hatuwaheshimu tena mashekhe. Mtu anaweza akasema wao wenyewe hawaheshimiani, tunawakomesha. Naam, najua kwamba wazazi wawili wakigombana mbele ya mtoto, mbele ya watoto, watoto na wenyewe hawatawaheshimu.
Na hili ni mashekhe wangerejea tena vizuri, wasivuliane adabu mbele za maamumu, kwa sababu na nyinyi mtawavulia adabu. Na ndio maana hata ulama walipotahadharisha hili jambo ilikuwa ni kwa sababu huyu shehe na kundi lake na huyu na kundi lake. Wewe ukimtukana huyu, wafuasi wako watamtukana, na yeye wafuasi wake watakutukana wewe. Ile heshima ya ulama inafikia na kuisha. Kwa hiyo tuwe tunawapa heshima ulama, na tukimzani kama mmoja wao alifanya makosa, tumalizane naye ndani, tumfate. Wallahi, kumfata mtu na kutana naye hivi siri ni jambo na ni nasaha kubwa kuliko kumzungumzia hivi hadharani. Kumzungumzia hadharani sasa sema na mimi sikuwa mikro yangu, na mimi napanda, hakutupia na lingine. Lakini ukimfuata siri mkapambana, ukafungua vitabu na fungua, hilo linaweza likamsaidia akajifisha. Wallahu a'lam. Allah
Naam Sheikh, kuna maulizo mawili na nilikuwa naomba leo ndio maulizo ya mwisho kutokana na hichi kipindi ni kigumu kutokana na déplacement na kuna wengi wanaishi mbali. Ulizo linasema hivi: ni zipi shuruti za mtu kuwa mufti au qadhi au kuwa imamu mkuu wa msikiti? Je, ni zipi shuruti mtu mpaka awe mufti au qadhi au imamu mkuu wa msikiti? Ulizo lingine kwa kweli lilikuja, lakini binafsi sikulipenda uslubu ambao umekuja.
auliza, uliza, uliza kabisa. Ya
Anauliza Abdurrahman ni shehe, sijui anakusudia Abdurrahman gani?
Sudesi. Au Ahmed Sudesi.
Labda ni Abdurrahman Sudesi. Je, inajuzu mtu kuwa unatoa aibu za watu na kuwafunza watu kukataana bila sababu za msingi?
Aha. Aha, swali hilo la mwisho tuanzie. La kwanza kwa aje?
Naam.
La kwanza kwa aje?
La kwanza, shuruti za mtu kuwa mufti au qadhi au imamu mkuu.
Hilo tutamwachia Abu Aziz, Abu Aziz amekuja hapa inshallah atazungumza kidogo. Tuchukue hilo la mwisho. Abdurrahman Hamusudi Sudesi, nimejitoa tu akili lakini nazi. Bora anatahadharisha watu, anasema watu vibaya. Ni shehe. Hili linaomba sisi kukaa naye kandoni. Hili linaomba sisi kukaa naye kandoni, kwa sababu huyu mtu aliyeuliza anataka kunishinda akili, yale nikataa, anataka kunilazimisha niarudi, lakini kuaibishana hadharani sio vizuri. Kuaibishana hadharani sio vizuri, sio njia nzuri. Lakini sisi pia tunahitaji kukaa tunanasihiana, na nyinyi maamuma pia mnahitaji kuwanasihi mashehe, kwa sababu mashehe na wenyewe wako na ubinadamu, pako dini na ubinadamu. Mtu anaweza kuzungumzia dini, mashaallah, ana dini, lakini akakosea kwenye ubinadamu. Msimu namwacha sasa, huyu nikienda kumwambia ataniambia qala Allah qala rasulu, na salafu alikuwa anasema bid'a, salafu anasema wewe usiogope, uenda kamfikishie tu, yeye atakuletea kauli za masalafu na nini, akimfikishie. Bwana Sheikh, aya, lakini mbona tunaona mfikishie mnasiha, kwa sababu dini ikataza sisi kuaibishana, la siyama tukiwa tuko katika mkiwa katika nguzo ya wana wa elimu, sio vizuri kusemana vibaya. Hili ni jambo linaomba mbano sana, ni jambo linaweza likapatikana kweli kumsema fulani mtu wa bid'a, inawezekana, lakini linaomba vitu virefu, linaomba kwenda mbali, hasa hasa ikiwa ni mtu ambaye anajulikana vizuri kwenye jamii. Acha nimalizie na hii nasaha ya Sheikh Saleh As-Suhaimi, na yenyewe iko kwenye daftari langu, kwa sababu nakuwa naandika andika vile vitu ambavyo vinahitajika. Anatoa nasaha Sheikh Saleh As-Suhaimi, anasema, ngoja namalizia nasaha, nitakurudilia usijali, vuta subira, vuta subira, msiwe na jaza Waislamu. Al-khata'u yunkar mutlaqa wa imma al-inkaru ala al-mukhti fayakhtalifu bi ikhtilafi halihi. Ili neno naomba mlizingatie, maana nishaona simu wenzangu sana walisahau. Eti kosa likaripiwe moja kwa moja. Akifanya kosa awe shehe awe kiongozi, likaripiwe. Ama kumkaripia mtu, maana unamtaja jina mfano au unamwashiria, linatofautiana na watu. Falhakimu almuslimu mathalan la tudhkar akhtauhu amama al'amma waddahma wa ala almanabir, Mfano akiwa ni kiongozi hapa, kiongozi sio kiongozi tu wa nchi, hata kiongozi wa miguu au kiongozi wa msikiti, hapana kumkaripia kwa watu hivi na kwenye mimba. Huyu ni shehe mkubwa shekhe. Wa innama yudhhabu ilayhi wa yunkaru alayhi bihadratihi, huyu mfateni mkaripie, mko naye. Sheikh Saleh Suhaimi, Abaziz anamjua, anamjua Sheikh hapa Baba Idi, Sheikh Ismail anamjua, na Sheikh wetu pale akaingia kwa siku moja anamjua, na Abdurrahman pia anamjua. Anaendelea sema, au yukatibuhu wa yunasihuhu sirra, au fima bainahu wa bainahu, au muandikie. Ni kiongozi akikosea, mathalan sikia kiongozi wa kumiguu alikosea, muandikie. Kama hutaweza kumfikia, muandikie, mnasihi siri, au yaktafi biinkari alkhata duna dhikri ismihi, au unaweza kukaripia lile kosa lifanya, usimtaji jina, kaambia tu Waislamu maulidi bid'a, kaambia Waislamu kitu fulani makosa, kwenda kuikana maibadhi kosa, kuwatembelea maibadhi kosa, karipia, usitaji jina. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akatoa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, man arada an yansaha li dhi sultan min amr fala yubdihi alaniya. Ukitaka kumuongoza, kumlingania, kumnasihi kiongozi, usimwambie hadharani, walakin liakhudh biyadihi, mchukue kwa mkono wake, fayakhlu bihi, kuwa naye siri, fa in qabila minhu fadhaka, akikubali nasaha yako fiti, wa illa kana qad adda alladhi alayhi lahu, kama kukubali ushafikisha. Kisha akaizungumza kama upokezi wake, akasema Albani alisahihisha. Akaendelea akasema fa inna alkhata wazalal la budda min bayanihi linnas, mtu akikosea lazima au akateleza, lazima watu wajue kama ile ni kosa au ameteleza. Wa tahdhirihim fa inna alkhata wazalal la budda wa tahdhirahum min alwuqu'i fihi bituruqi shar'iyya, na kumtahadharisha kwa njia za kisheria. Wa amma almukhti in kana min ahli alilmi almarufina bilkhairi wassalah, ama mwana wa elimu anajulikana ni mtu wa kheri, anajulikana ni mtu wa elimu, anajulikana, tunamjua, labda ni shehe wetu atuleta mawaidha, labda atuleta khutba, anajulikana kama ni shehe huyo. Fa inna alwajiba alakhdhu biyadihi wa nushuhu sirra, wajibu mtu kama huyo tunamchukua kwa mkono, tunamfuata. Tena wakijiunga mashehe tukamfuata, shika mkono, tunaingia naye ndani, tunamnasihi siri. Wa hifdhu karamatihi wa makanatihi amama nnas, tuhifadhi ile heshima yake kwa watu. Waduau lahu bilkhairi walhidayati wassalah, na tumwombee Allah muongoze, amsuluhishe dua. Unaomba dua siri, Allah, huyu shekhe alipinda, ameteleza, Allah muongoze. Na tunamfuata siri. Leo pako simu, kama unaogopa ukimuona unampigia simu, maana kuna shehe nasikia anatangaza mkono, na hii ni hatari. Mpaka nasikia bali kuna shehe amesema ama mashehe wote wa Burundi hakuna mwenza akampiga, yani maana yake yeye ana nguvu, ndio anaonyesha. Sasa unasema sasa mashehe kwa wanacheza karate kung fu kama ni hivi, lakini hapa sasa ukimwogopa unaweza kumpigia hata simu, shehe 2 3 4 5, unamwandikia message. Hii italeta heshima. Lakini tukiwa tunakaripiana hivi, la wallahi, ndio haya tunayaona jazba, watu wanataka kupigana. Na kwa naona siku hizi Burundi watu wanataka kuvamiana, shehe kwa siyaoni hayo. Watu wanataka kuvamiana, fika tu sehemu watu wanataka kupigana bana. Watu naona watu wa Burundi wanakaa ni hayo ni kawaida bana, watu wanapigana tu vizuri. Tena watu kwenye watu wa dini. Kuna swali Aziz atajibu hapa la shuruti za makhudwat.
Kumalizia kwa sababu muda ni mwingi, imeshakuwa muda mwingi watu
Lakini Aziz lazima tusalimie kidogo bana, atoe uliza swali lako la mwisho tusikie kama hayana matatizo.
Ulituambia kuhusiana na husda, nilikuwa naulizia kidogo dawa yake ni nini?
Dawa ya husda sawa, eh?
Wanawake wa peponi najua wanaitwa
Mahuru ain ni wanawake wa peponi.
wanaume wa
Waitwa nani? Wanaume wa peponi waitwa nani?
Jibu la swali shehe.
Eh?
Jibu sana jibu bwana, wakati kujibu swali.
Kuna maswali kweli la. Ama kuhusu husda, husda dawa yake ni nini? Dawa ya husda ni moja, Mtume ameisema sallallahu alaihi wasallam, usisemi vibaya. Ukimuhusudu mtu kaa kimya. Ukimuhusudu mtu usifanyie vitendo vibaya. Bana nafsi inauma kweli. Ukiona mwenzako alipanda, nadhani shehe mwenzako ana mapesa mashaallah, lakini wewe huna. Hii kidogo sasa kula mali za mayatima. Sisi kuna watu wanasema kula mali za yatima, umemuona kisa na zila, umeshuhudia ana kazi hata sitoa wapi. Usisemi maadamu haujashuhudia, unasemea nini? Kaa kimya. Sasa alama ya husda ni mtu kumsema mwenzake vibaya. Alama ya husda ni mtu kufanya vitendo vibaya. Kwa hiyo tujikinge na hivi vitu viwili. Kimhusudu mtu, kaa kimya, mvumilie. Hurun ain. Hurun ain wanawake peponi, kama jinsi Allah alivyowaita jina zao wanajulikana na wameshaumbwa, wako tayari peponi. Vitu vitatu. Kuna kitu ambacho hakina mwanzo hakina mwisho. Nani? Allah. Kuna kitu ambacho kina mwanzo na mwisho. Nani? Binadamu. Kuna kitu kina mwanzo hakina mwisho. Nani? Dunia. Ina mwanzo ina mwisho. Ina mwisho. Dunia iko na mwisho. Allah amesema wazi kwenye Qur'an. Dunia itapasuliwa, itabomolewa. Lakini kuna kitu ambacho hakina mwisho, kina mwanzo. Allah amekitaja kwenye Qur'an, wanufika fi suri fasa'iqa man fi samawati wa man fil ardi illa man shaa Allah. Siku baragumu litapulizwa watakufa watu wote isipokuwa vile vitu ambavyo hataki Allah, vya peponi na vya motoni. Watu wasemaga ni Jibril, Mikaili, Israfil, ni wale wa peponi na wa motoni. Wale wanawake wa peponi hurun ain wako mpaka hivi sasa wako. Na katika hadithi sahihi mtu mwenye ashaandikiwa pepo ana mke wake hurun ain, anamjua kama huyu ni wa kwangu, tena yuko duniani. Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, yule mwanamke hurun ain akiona kuna mwanamke anakusaliti, mwanamke mbaya anakuvuruga, anasema, anamwambia dua mbaya yule mwanamke wa duniani, yule mke wake, anamwambia ondoka zako huko, imekurubia afe aje kwangu. Kwa hiyo wewe mwanaume, pambana na dini yako, kuwa mcha Mungu, fanya ibada, usijali mke wako kutokupenda. Kuna huru naini anakupenda, yuko naomba dua ufe uje, lakini cha maajabu huko naomba dua kwenye swala usife. Sasa utampata aje huru naini? Hautaki kufa. Lakini wanaume hawaitwi huru naini, wanaume wa peponi hawaitwi huru naini, ni wanawake tu ndio huru naini. Kwani kwa sababu majina na tafsiri mbili. Hur maana yake weupe, ni weupe. Usilete bifu zako za weusi. Sisi weusi tumeonewa, hiyo bifu yako ibakie nayo mfukoni. Lakini wao ni weupe. Ain wana vijicho, macho makubwa. Mwanamke amekuwa na vijicho macho vidogo, wapanzi asilaumu. Wapepuni wenyewe wana macho makubwa makubwa, ndio wakaitwa hivi. Wanaume na wenyewe peponi watakuwa ni wazuri. Sawa? Hakuna mwanaume ataingia, hakuna mwanaume watakuwa wazuri. Watakuwa wazuri wanaume peponi. Hakuna mwanaume mfupi, hamna.
Sasa Sheikh,
Hakuna mwanaume mrefu kupitisha maelezo, wanakuwa na mita 60. Hakuna mwanaume kuna sura mbovu. Mpaka kwenye hadithi anasema hakuna ndevu, hakuna mwanaume atakuwa na ndevu. Yesu kumbuka usahihi wake. Tutachunguza basi kama nakumbuka atakumbuka. Wanaume hakuna ndevu peponi, ndevu hamna peponi huko. Kwa hiyo itakuwa tu ni wazuri wazuri, miaka 33 sisi wote, haizidi haipungui, hiyo hiyo. Na wanawake 33, achana na ile miaka, lazima mke wangu awe mdogo kuliko mimi, sote 33. Sawa? Kwa hiyo hawana hilo jina la huru ni wanaume wa peponi, hilo jina hawana. Hilo ni hasa kwa wanawake, kwa sababu wanawake au man yunashau fil hilyati wa huwa fil khisami ghayr mubin, Allah subhanahu wa ta'ala. Wanawake wanapenda vitu vizuri vizuri vizuri, vitu vilaini, ndio wanapewa majina mazuri mazuri. Lakini wanaume sisi ni madume, hatuhitaji majina kama haya.
Sheikh, mwanamke wa hapa, mwanamke wa hapa duniani, je, huko akhera vipi?
Anasema anataka aitwe huru nini? Wanaitwa wanaume.
Sheikh, nilikuwa nasema hivi, mwanamke mwema wa hapa duniani vipi huko peponi atakuwa ni laini?
Tutalijibu kesho inshallah. Jamani, mimi safiri leo, ningaliki hapa. Ya maswali mengine ya weekend tutaendelea inshallah. Naam, basi karibu.
Sawa, watu wametoka
Alhamdulillah wa kafa, salatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd.
Ma kana yanbaghi liwaladin an yatakallama amama abahu, ilikuwa haifai mtoto kuzungumza mbele ya baba yake, walakin bi amri abihi la budda an yatakallam, kwa amri ya baba yake hakuna budi. Ukikhalifu amri ya baba wewe ni mkosefu wa adabu. Huwa abi fil ilmi taallamtu minhu, ni baba yangu katika ilmu, nimesoma kwake. Hata alana maziltu atakallam, maziltu ataallamu indahu, hadi hivi sasa bado ninasoma kwake. Kwa hiyo lau nisingelisimama ningelionekana mkosefu wa adabu. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana. Falmuhim, suala limekuja shuruti za mufti. Hili suala pia hivyo hivyo, Waarabu wanasema man takallama fi ghairi fannihi ata bil ajaib, atakayezungumza kwenye fani isiyokuwa yake ataleta maajabu. Haya ni masala ya wanawasheria, naye ndiye mbobezi wa hii fani, ndiye mwanafani hii ya sheria. Kumbe mwenye kitengo akizungumza kitu tutastafidi zaidi. Mi naomba nirejeshe kwake ili tupate faida zaidi, kwa sababu ndiye mwenye takhasus. Tunamwomba tufanyie hilo ili tustafidi zaidi. Allah mbariki inshallah.
Yaani anapiga ile qaid, una akili ngapi? Barakallahu fik Alazizi kwa kutuzania kheri. Allah atujalie fi husni dhannikum, atujalie daima tu kwenye dhana zenu nzuri, na hata tuombe dua ya Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu, Allahumma la tuakhidhni bima yaqulun waj'alni khairan mimma yadhunnun. Allah, usinichukue ukaniadhibu kwa yale wanayonisema wananisifu kwayo, na unijalie daima wanizanie kheri. Shuruti za mufti ni hizo hizo zile tumetaja sita, ndio shuruti za mufti. Akiwa nazo tumpe mufti. Ndio shuruti za shehe, kwa sababu kila shehe anastahili kuwa mufti, kila shehe anastahili kuwa mufti, sio mpaka azungumze Kiingereza wala Kifaransa wala azidi miaka 40. Naam, hizo shuruti zikienea ndio shuruti za wajibu. Kama mtu atapendelea kuongeza zingine katika adabu ya kupendezesha, wakakubaliana sawa. Ama imamu mkuu wa msikiti, kadhi, hizo hizo za kadhi hizo ni kwa sababu shehe iko na majina kadhaa katika hili.
Kadhi.
Unaweza kumuita ash-sheikh, na hili ni jina limezagaa tangia zamani mpaka leo, kumuita mtu mwenye anaonyesha sharti sita sheikh. Unaweza kumuita al-mufti, kinaweza hii sharti sita, unaweza kumuita mufti, unaweza kumuita al-qadhi. Hizi zote ni sharti za mtu, yani hayo tu ni majina mamoja, sheikh, mufti, qadhi, jina limoja, sema tu inatofautiana na wadhifa na kazi. Sasa kwa leo huyu alimpa nafasi ya ukadha, huyu akampa nafasi ya kusimama awe kiongozi wa Uislamu, tukamwita mufti. Na mashehe wengine hao wote ni kitu kimoja. Mtu akishaitwa yuko na majina mujtahidi, ya sheikh, al-mufti na al-qadhi. Haya majina yote, na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaita kwenye hadithi nyingi. Miongoni mwa hadithi anasema al-qudatu thalatha, makadhi ni watatu. Akasema wa kwanza ni qadhi, wawili wako motoni, mmoja kwa peponi. Wawili wako motoni, mmoja anatoa fatwa, anahurumia watu na yeye hakusoma, hata akipatia anaingia motoni. Na wa pili ni mtu ambaye hakusoma lakini anajibu watu kwa matamanio, ana elimu lakini anawajibu watu kwa matamanio, anaingia motoni. Wa mwisho ni mtu anasoma na wajibu watu kwa elimu. Mtume akamwita qadhi. Sehemu nyingine Mtume sasa akamwita al-faqih, na ile jina lake lingine akamwita al-faqih, rubba hamil fiqhin ila man huwa afqahu minhu. Huenda mtu kawa una fiqh lakini ukampelekea ambaye anakushinda. Hayo ni majina al-faqih, al-qadhi, al-sheikh, al-mufti, hayo ni majina ya sheikh. Lakini sasa kwa chini yao ndo kina ustazi wa imamu mdogo, ndo wenye kubabaisha babaisha hao. Kwa hiyo hao tunaweza kuweka kwenye msikiti wakasalisha, ina neno unaweza kusalisha. Lakini wale kuulizwa maswali tunaweza kumpa akatoa hutuba, ina neno kwa yule imamu mufti, tunaweza kumpa akatoa hutuba akatusalisha akawa imamu mkuu sawa. Lakini ule wa kujibu maswali ni hawa, nikwambieni zile sharti zao. Kwa hiyo hapa nyumbani tuko na tatizo likubwa la sisi kutowajua mashehe na wengineo. Unakuta tunawachanga, nimesikia shehe fulani tukana shehe fulani. Je, huyo nimesikia ni shehe? Kumbe sio shehe. Ni mtu wa kawaida anasalisha tu hutuba, anatoa mawaidha. Kwa hiyo inabidi tutofautishe mashehe Na
Ambalo kuhusiana na hilo linaleta dosari khasa mjini kuhusikana na takhasus za watu. Kuna watu wanafikiri kwamba labda kuwa kadhi lazima awe takhasus yake ni sharia, au alisomea droit, ikiwa ni dawa au hadithi au Qur'ani. Mara nyingi wanasema huyu vipi atakuwa kadhi na takhasus yake ni dawa, lazima kadhi takhasus yake iwe ni sharia. Sisi tulishi
kweli ni kosa kweli. Watu wanadhani kwamba mtu akisomea mathalan dawa, kutoa mawaidha, huyu atakuwa ni mtoaji wa mawaidha tu. Mtu akisomea sheria, huyu amebobea kwenye fiqh. Mtu akisomea hadithi, huyu hajui fiqh, huyu ni hadithi tu. Mtu akisomea Qur'ani, msimulizi maswali, huyu mtu wa Qur'ani tu. Sivyo sheikh. Sivyo. Mtu anataka kasomea hadithi akawa mzuri sana kwenye fiqh kuliko aliyesomea fiqh. Mtu akasomea da'wa akawa mzuri sana kuliko mtu wa fiqh. Mtu akasomea Qur'ani akawa mzuri sana kuliko mtu wa hadithi. Mtu akasomea sheria akawa mzuri sana kwenye Qur'ani kuliko mtu wa Qur'ani. Inawezekana. Na watu ni wameenda mamlaka wanajua. Ni juhudi yako tu. Kama ni ile university unasoma, ni kwa sababu upate hii karatasi, lakini ukiingia haram utakutana shekhe anafundisha hadithi. Yaani unainua hadithi vizuri kwa utulivu, ni juhudi yako, tuna busara na akili. Utakuta mtu anafundisha lugha vizuri, utakuta mtu anafundisha fiqh. Yaani juhudi yako. Watu wenye wanaenda mamlaka wanajua habari kwa Maka, Madina na sehemu zingine. Kwa hiyo kuna watu wanafunzi kuna juhudi, unakutana huku masomo anachukua fiqh, kule anachukua Qur'an, anachukua hadithi, kule anachukua fiqh. Hawa watu wako. Kwa hiyo watu wa Islam hawahesabu mashehe kwa shahada. Kwani Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na shahada? Hakuwa na shahada. Sheikh Al-Walid Sheikh Yusuf alikuwa na shahada? Alikuwa na shahada. Na ndio maana siku na rais alimuuliza bwana, wewe unakuwa rais hauna shahada? Akasema Yesu alikuwa na shahada. Kwa hiyo sio shahada, Sheikh unamjua kwa kumsikiza. Utamsikia kisa anasema, kisa ajibu maswali, huyu ni sheikh. Basi. Na ndio maana nikakwambieni kile kigezo, vile vigezo visita. Sikusema shahada. Nimesemaje? Mwaulize ambao mnajua ni sheikh. Eh bana, ule na yeye yuko kwenye timu lenu, watakwambia. Hata ukinifuata mimi siri, hapa najiogopia zangu fitna. Nifuate siri, nitakwambia ukiniuliza, lakini mmoja sitaki nikutajie wote. Ukiniuliza mmoja nitakwambia naam, yule yuko katika timu lao. Mimi siko kwenye timu lao, mimi si. Lakini nitakutajia wenye wangu. Wallahu a'lam. Basi tusome tu basi. Barakallahu.
Tunaomba Allah tupatie elimu yenye manufaa, tunamwomba Allah tupatie mwisho mwema,
Amin. Amin.
Amin.
tunamwomba Allah tupatie ucha Mungu, tunamwomba Allah tufufue pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunamwomba Allah tuzawatie pepo ya Firdaus, tunamwomba Allah atuharamishie kuona uso wake siku ya Kiyama, tunamwomba Allah atuharamishie kuona uso wake siku ya Kiyama, tunamwomba Allah atuharamishie kuona uso wake siku ya Kiyama, tunamwomba Allah jinsi alivyomleta shehe wetu kwa usalama, atakaporejea mrejesho kwa usalama.
Amin. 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 Amin.
Tunamwomba Allah tupatie afya zilizokuwa njema.
Amin.
Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Amin.